Alright. Maridadi. Na moja kwa moja hapa basi tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo. Endapo tunakuja kumpata hapa basi jamaa kwa jina la sinema Akash Rana, ama ukipenda kwa jina lake kamili bishi Ajay Devgn. Ala, wololo yaye. Ni pale ambapo hapa basi bila shaka pale yani huyu Ajay Devgn. Ajay Devgn mwenyewe ndio huyu. Alikuwa hapa basi bila shaka pale amepelekwa mahakamani huku ni upande wa Uingereza. Kumbe wanapolisi wa kikosi cha uhamiaji yani immigration kiliweza kumpata na hatia ya kuoa Muingereza na kisha hatimaye kikaamua kumregesha kwao manyumbani. Watu washapatikana na hatia aina mbalimbali, lakini yeye moja kati ya makosa kwanza, waliweza hapa basi kurusha bibi yake stara kama hiyo, ikabidi ashambulie mwanapolisi moja, lakini na yeye akawekelewa rungu, kuwekelewa rungu na mwanapolisi. Bibie ndiye huyo aliwachwa stara kama hiyo, na kisha naye jamaa wetu hapa basi akachukuliwa na kisha akarejeshwa hapa basi moja kwa moja hadi upande wa India, akachomoroa hapo upande wa London. Just imagine, alikuwa na mke, akachomoroa upande wa London akarudishwa India. Mbali na hivyo, akanyang'anywa kila kitu chenye alikuwa nacho. Introduction ya sinema. Alikuwaga mtu ambaye hapa basi bila shaka pale akona kampani lake, kampani na ambalo alikuwa anasaidia watu Tez T I R Lahoria Cinema. Alright. Hali kadhalika basi jamaa wetu Richard na kuwa alifukuzwa akarejeshwa upande wa India. 4 years later sasa amerudi hapa upande wa London. Ndiye huyu mmoja kati ya best yake ambaye anajulikana kama vile jina lake original ni Zahid Khan. Zahid Khan mwenyewe ndio huyo. Alright. Aisru, Zahid Khan ni jina lake kamili, jina la sinema ni Adila. Alright. Mtazamaji, nataka uelewe vizuri zaidi. Sasa hapa tena ni upande wa London. Hapa ni upande wa London. Ajay Devgn alifukuzwa kimadharau hapo upande wa London. Ndiye huyu. 4 years later ametafuta mbinu za kurudi hapo upande wa London na amerudi. Ametoka India sasa, amekuja hapa basi upande wa London. Mwenyewe ndio huyo. Ala, Ajay Devgn aliweza kukaribishwa na rafiki wa kiti cha kwanza wake kabisa hapa basi Zayed Khan. Aliweza kumkaribisha hapa basi stara kama hiyo na akamwambia karibu brother.
लेकिन आपके जाने के बाद हमको बड़े बुरे दिन देखने पड़े।
Kamwambia manze, tangu chomoke hapa maisha yamekuwa ngumu zaidi, lakini bado tunajaribu, bado tunajaribu, tunang'ang'ana. Lakini sasa jamaa wetu wako na machungu, kisa na maana alinyang'anywa mali yake, alinyang'anywa pesa zake, alinyang'anywa bibi yake. Alright. Sasa alikuja kuletwa pahali kama hapa. Ayai.
ये कैसा garage? चोरी की गाड़ियों का garage sir, यहाँ रिपेयर नहीं।
Kumbe hapa kuna kuwaga na garage, lakini hili garage hapa si ni garage la wakora. Kuja hapa basi wanaiba gari, wanakuja wanatoa parts, kisha na hatimaye basi wanaenda wanauza zile pieces. Ni wakora yani. Alright.
Jojo.
Ya, nataka kuona Jojo. Kuna jamaa fulani bishi kwa jina la Jojo ndio nataka kuona. Ala. Alright. Maridadi. Haya, alright, hii ni lugha yao ya kumfahamisha hapa basi kuwa Zahid Khan kwa mtaa.
ये कौन है? ये मेरे साथ है।
Huyu ndiye anataka, ndio. Anataka nini? Ha, fungua macho ndugu brother mpenzi mtazamaji ujione. Kwa hivyo alikuja akaambiwa hapa basi, where is the money?
पैसे दिखाओ।
Ziko wapi pesa?
दिखाओ।
Akamuuliza Brungo ziko wapi? Akahandwa.
पैसे पहले माल दिखाओ।
Kama hunipati hapa basi chenye nataka pesa zikuonyeshi. Bas, anataka nini? Pesa ndizo hizo akapatiana. Kisha hizi nazo ni kombora aina ya C4. Ndugu brother wapenzi watazamaji, kama ulihudhuria training ya wanajeshi kama mimi, lazima unajua C4 ni nini. Sasa hizo ni kombora aina ya C4. Wakati huo huo, kabla hata basi bila shaka biashara haijaisha, kikosi na chia kiwa na polisi kikakuingilia. No, umeleta polisi. Zaid Khan anasema sio yeye. Zaid Khan anasema huyu jamaa sio ameita polisi, lakini wana Wamekuingilia hapa basi kwa wingi zaidi, kisha na maana basi wameshajua hapa kuna uwezo wa makombora, hapa kuna uwezo wa makombora, na kwa hivyo hapa basi bila shaka para walikuingilia kwa wingi zaidi. Anti-terrorist police kwa wingi zaidi, anti-terrorist police walikuingilia, kisha na maana shagundua hapa basi kuna uwezo wa makombora, na hii ni hatari sana hapa basi kwa maisha ya binadamu huko upande wa London. Wa ai, sasa ni makabidhiano makali baina ya wauzaji hapa basi na wanapolisi, wauzaji na wanapolisi, na shambuliwa na iliwa jamaa wetu walikuwa gara za Nyawezi Ajay Devgn wakuwa na Zaid Khan walikuwa gara za Nyawezi. Sasa kuona venye mambo wamekuwa, wao waliamua kuhepa, waliamua kuhepa. Cheki Zaid Khan anajua hizi mitaa vizuri zaidi. Sasa Jojo alikamatwa. Cheki, Jojo alikamatwa. Chukua wala la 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 la. Jojo alikamatwa, lakini Richard kwa hapa basi Jojo alikamatwa. Sasa cheki vijana walihepa kuhepa. Ukipenda hapa basi bila shaka pale Zaid Khan wakiwa na Ajay Devgn waliweza kuhepa. Wakahepa wakakuja kupita pale kama hapa ambako hapa basi bila shaka pale muziki ulikuwa unaendelea. Kagua shasha.
रात में हो, साथ में हो, बाहों में बस, मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ। लैला मैं तो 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 सबकी हूँ लैला। आओ लैला मैं तो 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 सबकी हूँ लैला। रात में हो, साथ में हो, बाहों में बस, मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ। कस्बे मोहल्ले गली कूचे में चर्चे होते हैं, तकिए के नीचे मेरे ख्वाब सब रख के सोते हैं। एक शाम जो साथ बिताएगा, शोलों से मेरे तेरा जिस्म जल जाएगा, लैला का नाम कभी ना भूल पाएगा, मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ।
Wakati ambapo hapa basi mziki unaendelea stara kama hiyo, kuna manzi fulani pia wamekuja kutafuta ara zenye wezi. Kuna manzi fulani ambaye hapa basi wanamtambua kama vile Mega, lakini jina lake original basi ni Samera Reddy. Samera Reddy ndio wamekuja kutafuta ara zenye wezi. Samera Reddy ni manzi ambaye kwa jina la Hero Cinema basi Mega. Erwan Shak kufahamisha hapa basi bila shaka paro jamaa wetu jina lake la Hero Cinema ni Akash Rana. Nishakufahamisha pia naye Zaid Khan jina lake la Hero Cinema basi ni Adil. All the same wamekuja kumtafuta hapa basi bila shaka pale yule Samera Reddy kwa jina la Mega. Muziki bado unaendelea, kagua.
लोगों को बस मुझे पाने का क्रेज हो, लैला को देख के धड़कन तेज हो, मैं तो मजनू को छला बना दूं। लैला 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 मैं तो सबकी हूँ लैला। लैला मैं तो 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 रात में हो, साथ में हो, बाहों में बस, मैं तो मजनू को छला बना दूं।
Alright, maridadi. Na hapa basi, hapa ndipo waliweza kuja hapa basi kupatana ule manze kwa jina la Mega. Mega mwenyewe ndio huyo, yani Samira Reddy. Alright, hawa watu kuna mishoni fulani wako nayo. Iliyo nimekufahamisha hapa basi, heri unyang'anye mtu zaidi kwanza mwanaume kila kitu hapa duniani, lakini usiwahi mnyang'anya familia yake. Lakini Waingereza walifanya kile kitendo, walinyang'anya jamaa wetu bibi yake, wakamnyang'anya mali yake Na sasa amekuja kuona kitu inajulikana kama vile vengeance. Vengeance. Ako na machungu mbaya mbaya mbovu, na hapa ni London, Uingereza yani. Alright. Jamaa wetu hapa basi bila shaka pale utacheki vizuri zaidi uone hapa basi wakati walipatana na yule manze kwa jina basi la Samir Reddy. Samir Reddy alikuwa basi na mafeelings. Unaona? Alikuwa na mafeelings. Sio manze wake, lakini hapa basi ni rafiki yake, ni beshti, ni rafiki yake basi wa kitu cha kwanza. Ya kwanza basi kumbe naye manze alikuwa amepora hapa basi simu nyingi zaidi. Amekuja basi na mavisa na mapassport zote za ukora. Hawa watu ukiwatazama basi hamna hata mmoja wao ambaye ako na furaha. Wakiongozwa na jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Aja Dogan. Aja Dugan ni mtu ambaye hapa basi Aje Dugan ni mtu ambaye ako na machungu zaidi. Harakadhalika amepatana sasa na marafiki wake. Amepatana na mabeshte wake. Kwa hivyo sasa nyakati za usiku beshte yake mmoja alikuja hapa basi bila shaka pale karibu na uwanja wa gari za moshi. Akatengeneza njia star kama hiyo. Na kisha akatega moja kati ya zile C4 lile kombora sasa kwa gari za moshi, kwa gari za moshi zenye zitaweza kutamburuka siku itakayoweza kufuata. Huu ni uwanja wa gari za moshi ama ukipenda hapa basi kwa railway station. Na mtazamaji, nishakamisha zile ni makombora aina ya C4 explosives. Ni moja kati ya makombora ambazo zinatengenezwa kwa kule United States of America pamoja na landmine, makombora ambazo hapa basi ni hatari kubwa zaidi. Ipo tuchomoke zenye hizo tukuje kumpata jamaa mwingine hapa basi pia Ristar kwenye Oro Cinema.
For us, Arjun. You'll be sorely missed by us and
Jamaa ambaye hapa basi jina lake ni Arjun Khanna. Jina lake original ni Anil Kapoor. Anil Kapoor hapa basi ni jina lake original, jina la sinema Arjun Khanna.
My in-laws.
Arjun Khan mwenyewe ndio huyu, ni Muhindi, is an Indian, lakini anafanya kazi ya wanapolisi. He is an anti-terrorist police force.
आपसे
He is in anti-terrorist police force hapo upande wa London. Hii iko na maana gani? Ina maana yeye ni mwanapolisi wa kikosi cha kukabidhiana na magaidi hapo upande wa London, lakini yeye asili yake ni Muhindi. Hata hivyo, ilikuwa ni wakati wake wa kuritaya.
In my memories. Let's party.
Wasikia? Unasikia kidai haba let's party. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wake wa kwenda mapumzikoni for good, anataka kuretire. Na sasa hapa basi yeye na familia yake wanataka kurudi upande wa London, wanataka kutoka upande wa London waelekee upande wa India. Jojo. Jojo alichukuliwa mwenyewe ndio huyo. Hapa basi bila shaka pale sasa asafirishwe. Asafirishwe Jojo sasa.
आ लेना। मम्मी को फोन किया?
हाँ।
कितने बजे पिकअप करना है?
कर लिया।
Asafirishwe kutumia hapa basi gari la moshi. Hali kadhalika tukuja kumpata naye hapa basi bila shaka pale huyu naye Sanjay. Sanjay ni mkuu, is a boss. Mkuu ni kumaanisha boss. Boss ni kumaanisha ni sonko fulani. Yeye ni mdozi wa lile kampani la usafirishaji la gari za moshi. Sanjay sasa is a train boss.
Right.
Na akona katoto kake ambako anakapenda zaidi. Akona katoto ambako basi anakapenda zaidi, kanajulikana kama vile Pia. Sasa alikuja kuambia mtoto wake hapa basi, mimi hapa basi nimekununulia nini? Nimekununulia simu. Kwa sababu nimeona unaanguka mtihani sana. Sasa nimeamua nikubaie simu ili ung'ang'ane. Ila wazungu wanakuwa na Wahindi wanakuwa na staili mingi za kufanya mtoto apite mtihani. Sasa mtu akambo ili usianguke mtihani tena. Na ujue ninakupenda. Akambaia simu. Juu amekuwa akikuwa na barast kila wakati. Sasa anabaiwa simu ili angalau aone kama atakuja namba moja. Ila hivyo ni tabia mzuri. Lakini kama ni pahali kama hapo unasikia we Otieno, kila wakati manakuja namba ya mwisho, wewe hata hautakula ugali. Badala ununulie zawadi. Haya, sawa sawa. Huyu mwanza na yeye ndiye huyu. Kombola lingine pia lilikuja likategwa kwa gari lingine la moshi. Unaona? Sasa kuna kombola mbili zimetegwa hapa. Na huyu alichungulia na akaona wale watu waliuzia kombora, hakuongea. Jojo akikuja kuletwa, analetwa na wanapolisi. Jojo analetwa na wanapolisi hapa basi kwa hili gari la moshi, lakini aliwaona wale watu waliuzia kombora. Unaona?
Aliwaona vizuri zaidi, lakini hakujua nia yao ni nini. Mwanzo yeye anasafirishwa na wanapolisi. Wanapolisi wanasafirisha hapa basi bila shaka pala yule Jojo kwa madai kuwa yeye hapa basi amehusika na kuuza makombora. Watu wengi zaidi wakajiseti kwa lile gari la moshi, ikiwemo pia akafungwa stara kama hiyo. Pia mtoto wake Sanjay mdozi hapa basi yule train bus, mtoto wake kwa ile gari la moshi. Na kwa ile gari la moshi kumetegwa hapa basi kombora. Na mbali na hili gari la moshi kuna gari lingine la moshi ambalo pia limetegwa kombora. Kwa hivyo sasa kuna train mbili ambazo zimetegwa makombora. Sanjay aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka pale kwa ofisi stara kama hiyo. Yeye ndiye mdozi, yeye ndiye CEO, yeye ndiye yani mtu mkubwa kabisa kwa kampani la usafirishaji la trains. Alright, maridadi pozi kibisha basi. Wakati huo huo sasa, wakati huo huo jamaa wetu na yeye ndiye huyo alipiga mawasiliano hapa basi bila shaka pale kwa kampani la gari la moshi. Anataka kubonga na mdozi.
Railway security chief speak.
Akawaambia namna gani?
Hello?
There's a bomb on London Glasgow 112.
Kuna kombora nimetega kwa gari la moshi moja, na msipofanya venye ambavyo nawaambia watu watakufa. Aya. Na elewa gari za moshi zimetegwa kombora ni mbili. Moja ni ile imebeba akina hapa basi akina Jojo na akina Pia. Sasa mdozi na mtoto wake kwa moja kati ya zile gari la moshi alipigwa mawasiliano. Cheki maneno. Sanjay ndiye huyu. Wololo yaye.
Morning general, क्या हुआ?
एक bomb threat है।
A bomb threatened. Ateke. Kuna kombora zimetegwa tayari kwa gari la moshi. Haya. Tufanye nini sasa?
112 पे bomb threat है, 60 स्पीड कम हुई तो बॉम्ब फट सकता।
Nataka haraka haraka ma expert wote wa kompyuta tukuje kuingia, alafu uite bomb expert na ufahamishe wana polisi na uite wa anti-terrorist police, uite DJ Afro, waambie wote tunawahitaji hapa, tunawahitaji hapa mara moja. Kila mtu nataka akae chojo kabisa tafadhali. Makombora zimeanza kutegwa na materrorist. Materrorist wameanza kuvamia na mnajua materrorist venye wanafanyia watu tabia baya. Kwa hivyo tafadhali naomba kila mtu akae chojo, tusikie hapa materrorist wanataka nini. Akapiga simu. Akamwambia, "Hey, nogo wewe. Unagoka simu yako kwa nini?" Sasa wakasikia ametusi mtu. Guy, ni sisi umeita nugu. Ni sisi umeita nugu. Simu ikakatika, lakini ni juu alifanya nini? Ni juu aligongana na mtu. Sasa wamesikia huyu mtu ni hatari sana, juu mpaka ametusi mtu akamuita nugu. Akapiga simu tena. Abarai, umetuita nugu nini? Sio nini nilikuwa naita nugu. Mimi ni mtu mbaya sana. Na nataka kuwaonyesha kuwa mimi naweza lipua watu. Nimetega kombora kwa gari la moshi mbili. Moja imebeba watu, ingine imebeba mzigo. Sasa kuwaonyesha mimi naweza ua watu, hii ya mzigo imebakisha sekunde 5 ilipuke. Kwa hivyo muambie hao wamebeba hiyo mizigo kuwa hiyo train italipuka. Imebakisha sekunde chache sana iweze kulipuka. Hii ninailipua kuwaonyesha naweza lipua ile imebeba watu 500. Kati ya magaidi mimi ni yule gaidi hatari sana. Sichekagi na watu. Na sina megi, nitawaambia baadaye. Wa sasa lile gari moshi limebeba mzigo. Wale wako kwa lile gari moshi limebeba mzigo wakaambiwa, mmebakisha sekunde 5 mkufe. Kwa hivyo mjaribu mtoke sekunde 5 We 5 2 1 likalipuka. Lakini wakawa wamesharuka. Unaona? Wakawa wamesharuka na ni kweli likalipuka. Mkubwa. Hiyo ni ile shetani. Huyo ndio sasa terrorist. Wengine wanakuwaga ni for example. Kwa nini? Already limelipuka. Hata wale watu ni venye tu tumewaambia. Ni venye tu tumewaambia walipuke, watoke. Sasa already gari la moshi la kwanza limelipuka. Na that was an example. Hiyo ni kuonyesha kwamba Nakweti anaweza akalipua. Hiyo ilikuwa ni kuwaonyesha yeye ni hatari na anaweza akalipua. Kwa hivyo sasa wameamini anaweza akalipua. Na sasa kuna lingine limebeba 500 passengers. Naona? Sanjay akadai sasa situambie hili watu wasimame alafu washuke. Akaambiwa kulingana na venye huyu gaidi amesema hili gari la moshi likienda spidi chini ya 60 litalipuka. Kwa hivyo lazima hapa dereva afahamishwe.
Richard.
Richard.
Sir.
हमें अभी भी खबर मिली कि तुम्हारे ट्रेन पर एक बॉम्ब है।
Gandiani tena panapomekeko panapokombola kwa gari langu la moshi. Gandi nakumbolela bwana mimi mwana wefe. Mimi mwana paruya futokeko fana fukakameka tena funaekeko fana fikitu kama pom kwa gari langu la moshi. Akaambiwa sikiza, Hilo gari la moshi halifai kusimama kwa station yoyote. Haufai kwenda spidi chini ya 60 kulingana na maagizo ambazo tumepewa na ule terrorist. Uende na spidi ya kuanzia 60 kwenda juu. Juu ukisema ni kusimama, yani uende spidi chini ya 60, litalipuka boom na watu watakufa. Punde si punde.
Sanjay Raina, our head traffic controller.
Detective Inspector Alan Fisher.
Alan Fisher naye alikuingilia, ni detective, ni kikosi, ni mwanapolisi yani. Sasa ile Wasanje yeye ni mkuu tu wa station. Lakini sasa huyu Fisher alikuingilia, Detective Fisher. Yeye anataka haba kuwa in charge ya hii kesi yote. Wa. Sasa wakati naye hapa basi huyu jamaa anataka kwenda India, aliitwa. Ako na bibi yake na mtoto wake.
Sir.
Anil Kapoor.
And this is a order from HQ.
Ya kuna kesi ingine imetokea na wewe tu ndio unaweza kukabiliana na vitu kama hizi. Kwa hivyo alikuja akaambia bibi yake, I'm not going to India. Kuna kitu imetokea.
आप दोनों को इंडिया अकेले जाना पड़ेगा।
Bibi akamwambia, I knew you'll never retire.
एक इमरजेंसी है। डिपार्टमेंट ने मुझे अर्जेंट काम के लिए वापस बुलाया। I'm sorry Alka, लगता है मुझे नौकरी एक दिन और करनी पड़ेगी।
Mama was right. आप कभी रिटायर नहीं हो सकते।
Mama alikuwa anasema tu, wewe hakuna siku utaretire. Hata ukipewa retirement hauwezi ukaretire. Sasa gari moshi watu wengine walifaa kuwekwa pale kama hapo akashindwa ai. Mbona tumepitishwa stage? Iliwa sasa hili gari moshi haliwezi likasimama kubeba ama kushukisha maabiria. Kwa nini? Kwa sababu linafaa kwenda na speed ya 60. Sasa walikuja kuuliza polisi nini kinaendelea.
Yeah, why didn't we stop?
Why didn't we stop?
Calm,
Hata sisi hatujui. Na hapa kuna wanapolisi wanasafirisha jojo.
Tell me.
Hapa kuna wanapolisi wanasafirisha jojo.
No, no, no.
Sasa watu wanasema bwana tunafaa kushuka hapa. Sasa ikabidi hapa basi mwanapolisi akuja kuchunguza what's going on. Yeye ni polisi, kwa hivyo anafaa kujua ni kwa nini watu wanapitishwa stage zao. Alright. Sawa sawa. Maridadi. Wewe alikuja kubonga na Kandere.
Inspector Shivan Menon.
Mimi anaitwa polisi. Anaagiza mfanye kufungua mara moja. Haya, kusikia ni polisi wakafungua. Lakini hata hivyo alimuelezea kila kitu. Okay, kama mnavyoona, hii sio karatasi ya kufunga mandazi. Hii ni punch ya kuonesha mimi ni afisa ya serikali ya polisi.
No.
Wololo yaye. Kwa maruninga nako hapa basi sasa habari imechipuka moto moto. Akina Mohamed Ali, akina Jeff Kuria, akina mzima mzima wa Kameme FM. Habari ndizo hizo. Materrorist wameteka nyara tayari hapa basi bila shaka pale gari la moshi. Mwanapolisi ambaye anajulikana kwa kukabiliana na materrorist hapa basi amesha kuingilia sasa ni huyo Anil Kapoor pale na ambapo hapa basi bila shaka pale sasa kila reporter anataka kupata habari kutoka kwake wakitaka kujua ndiyo gari la moshi limetekwa nyara. Moja tayari limelipuliwa. Tutafanya nini? Huyu jangili anataka nini? Huyu terrorist anataka nini? Huyu mwanapolisi ndiye ambaye anaaminika na hakuna kesi imewahi mshinda. We, hello, ni aje?
Sanjay Raina, Railway Control Chief.
Mimi ndiye hapa basi na control kila kitu. Akamwambia basi na mimi ndio waga nakabidhiana na materrorist kama hawa. Papo hapo jamaa wetu aliweza kupiga mawasiliano na akafahamisha Sanjay, hey, mkubwa kuja. Yeye anataka 10 million euros. 10 million euros ndizo pesa ambazo anataka. Kama hawataki alipwe lile gari moshi lenye limebeba 500 passengers. 10 milioni 10 ndizo pesa ambazo anahitaji.
हादसा होने के बाद जिम्मेवारी लेने के लिए phone करता।
अगर वो टेररिस्ट नहीं है तो वो चाहता क्या है? Track 28.
तुम्हारी बॉम्बर से बात हुई मिस्टर रैना।
Ya huyu mtu amekupigia simu, information zote zenye ambazo uko nazo nazihitaji. Information zote zenye uko nazo nazihitaji. Mwanzo mimi ni mwanapolisi.
So we have a huge.
Lakini alikuja ufahamishwa sasa kimeumana. Kwa sababu hili gari la moshi haliwezi likasimama na kuna gari lingine la moshi ambalo linakuja kwa hiyo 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 laini ya reli. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kutakuwa na head on collision, na kulingana na speed yenye hili gari la moshi linakuja nayo, ile head on collision itasababisha vifo za kila mtu ambaye atakuwa kwa lile gari la moshi. Hiyo ndio sasa hali ya taharuki. Akaambiwa sikiza, hii inakuja hivi na hii inakuja hivi. Boom, watu karash. Lakini hii ikikuja ingie hivi itokee hapo. Na hii ingine kuja ingie hivi itokee hapo, itakuwa namna gani? Lakini Sasa hatuwezi change lane kwa sababu ya speed. Akaambiwa itabidi tujaribu. It is better kujaribu kuokoa watu kuliko kugojea zigongane watu wakufe. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, hii tutatime ikuje ingie hapo. Tu change hizo line namna hiyo. Hii ingine ikuje tu change line namna hiyo. Haya basi kila mtu akae stand by. Sasa ni wakaelewa wana control line. Mtazamaji, line za reli huwaga zinakontroliwa kwa ofisi. Sasa lazima watumie mbinu za juu kabisa ku make sure zile hapa basi gari moshi hazitagongana. Kwa hivyo waliweza kucalculate speed. Speed ni ile kitu tulisomaga inaitwa kilometers per hour. Kilometers per hour equals distance. Unaona? Sasa hii kilometers per hour equals distance. Na kwa hivyo waliweza kufanya hesabu calculation. Wakamwambia jamaa, ulikuwa unaenda na 97, manake ule jamaa baada ya kuambiwa asipunguze alikuwa anaenda 97. Kwa hivyo wakamwambia ili lile gari lingine la moshi liwe limefika hapo apunguze kutoka 97 kilometers per hour mpaka 62 kilometers per hour. Hii ni ili lile lingine liwe liye asiwe hapa basi zisije zikagongania hapo. Kwa hivyo change hiyo. Ikabadilishwa kwenye walikuwa ndio imebadilishwa automatically kompyuta kali. Ile la kwanza likabadilishwa kakuja likaingia kwa laini. Unaona? Alafu sasa lile lingine likikaribia mara moja iweze laini iweze kurudishwa. Unaona? Laini iweze kurudishwa ili zisije zikagongana. Hawa wanashtuka mwanzo ile head collision. Now change. Rudisha laini. Ile ikakuja kaingia kwa ile laini. We, yenye sasa imebeba kina Jojo. Kwa hivyo hazikugongana. Watu wote akasema, hey, mathematician umefanya hesabu mzuri sana ya kilometers per hour speed. Umefanya akawaambia bado. Hiyo ni kiojo tu. Bado kuna kombora kwa lile gari la moshi. Hapo ndipo tunaomba maombi. Hey, Vavara ye wewe huko kunywa hiyo tumaji. Sasa Anil Kapoor hapa basi anampatia tumaji kumuonesha congratulations, umejaribu. Lakini sasa kibarua chenye kiko mbele yao. Hai hoi.
है और सब हमारे ऑफिसर्स की निगरानी में है।
Alright. Hatimaye basi waliweza kupata crew, yani wamepata information kidogo kuhusu basi venye ambavyo huenda lile kombora liliweza kutegwa, na kwa hivyo akaweza kuitwa Anil Kapoor aliweza kuitwa Speed Speed aweze kufika hapa basi bila shaka pale kwa ile radio station ili waweze kufanya uchunguzi zaidi. Mwanzo wanahitaji kujua what is going on. Wakati huo huo jamaa wetu alikuja hapa basi pahali ambapo walikuwa wanapolea na bibi. Kukaribia lile pahali akaanza kukumbuka Ajay Devgn. Anakumbuka Ajay Devgn anakumbuka maisha walioweza kuishi hapa basi na bibie. Anakumbuka maisha yote wenye waliweza kuishi hapa basi bila shaka pale na bibie ambaye alikuwa anampenda sana tena zaidi. Bibie anajulikana kama vile Nikita. Hivi ndivyo walikuwa wanaishi 4 years ago, kabla hapa basi bila shaka pale jamaa hajafukuzwa na kikosi cha uhamiaji, kikosi cha London Migration.
यूं लगदा तेरे बिना दिल नहीं लगदा, मेरा दिल नहीं लगदा, तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है हर खुशी, तू ही मेरी है बंदगी।
तो उसे
Jamaa wetu wakati ambapo anaendelea kukumbuka, alikumbuka vizuri zaidi venye ambavyo babake Nikita alikuwa amemkataza kabisa hapa basi kuolewa na Anje. Unaona? Babake Nikita alikuwa amekataa kabisa na akamwambia basi ukiolewa na Anje ni kumaanisha utoke hapa uende. Sitaki.
बात कीजिए आप।
Manze namwambia tuchukue mali tupeleke kwa kina Aje. Leo hivyo ndivyo India kunaendaga. Mzee akamwambia huyo ni kaka wewe. Kwani kichwa yako ni baya? Yaani badala mimi niletewe mahali, mimi ndiye napeleka mahali sipeleki. Toka uende. Sasa Manze akakosa otherwise. Walikosana babake mwanzo, babake alikataa hapa basi aweze kuolewa na Ajay Devgn. Kwa hivyo Ajay Devgn akaweza kumchukua basi Manze na wakafanya customary marriage. Ilikuwa kuna ofisi za Kiindia kule upande wa London. Kwa hivyo waliweza kufanya harusi kinyume na mapenzi hapa basi bila shaka pale babake. Ikiwemo basi mabesti kama vile hapa basi bila shaka pale Sameer Reddy pamoja na Zahid Khan wakashuhudia hapa basi bila shaka pale ile doa na wakafunga doa. Mwanzo love knows no Mapenzi haitakagi kujua kama kuna mipaka, mapenzi haitakagi kujua basi bila shaka pale kama kuna upingamizi. Mapenzi dangama, mapenzi dangama nyanana. That's why basi, yani hiyo ndio sababu wakaweza kufunga ndoa na wakaoana. Richa na kuwa basi baba yake manzi alikuwa amekataa abadan katana.
तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है।
Walipata hadi hapa basi marriage certificate. Manzi alienjoy zaidi wakati iliweza kusainiwa. Wakati marriage certificate iliweza kuwekwa sign, hapa basi aliweza kuenjoy zaidi. Ikawa ni sherehe kubwa sana, tena zaidi.
लगदा किसे कहूँ कहाँ जाऊँ, किसे करूँ सजदा, हाँ किसे करूँ सजदा।
Walikuja nakumbuka venye waliweza basi bila shaka pale kuambia mzee, sisi tumefunga ndoa. Toka! Umari. Sasa mzee chenye kilikuwa kinamuuma ni ati yeye ndiye atatoa mahali. Hiyo ndio ilikuwa imemuuma zaidi, lakini all the same wakafunga ndoa. Hayo yote jamaa wetu anakumbuka. Hayo yote jamaa wetu anakumbuka akiwa nje ya maskani ambalo hapa basi walikuwa wanapolea. Hayo yote anakumbuka. Jamaa wetu anakumbuka hayo yote, sasa anashindwa amuone Nikita ama asimuone. Lakini alicheki akaona wakati bado hujawadia wa kuja kumuona Nikita. Alright. Anataka kumuona Nikita.
Okay, one moment.
Wakati huo huo, hebu tukuja kumpata manzi hapa basi kwa jina la Samia Reddy. Samia Reddy brother yake ako hospitalini. Samia Reddy. Jina lake la sinema nishafahamisha basi ni Mega. Brother yake ako hospitalini, anahitaji eye surgery. Anahitaji kuchinjwa macho. Mwanzo kuna totoba tuliingia ndani ya macho tukazunguka tukaenda pande ile ingine. Sasa lazima aweze kuchinjwa macho ili aweze kutolewa totoba. Alright. Brother yake Samia Reddy ako hospitalini. Wakati huo huo naye hapa basi mwanapolisi ameanza uchunguzi. Elewa, he is the best anti-terrorist police there is in London. Yeye ndiye mwanapolisi hapa basi wa hali ya juu zaidi ambaye anaweza patikana huko upande wa London. Yeye ndiye mwanapolisi wa hali ya juu zaidi. Kwa hivyo alikuja basi akafuata venye ambavyo Zaid Khan alikuja na akatega makombora kwa lile gari la moshi. Na hapa ndipo alikuja kuchunguza na akapata hapa basi bila shaka pale kumbe Zahid Khan aliweza kutumia nini? Aliweza kutumia baiskeli. Hii yote hapa basi bila shaka pale anafanya uchunguzi. Ilikuwa ni mwanapolisi mwenye hapa basi ujuzi wa hali ya juu zaidi. Akaona, akachukua ile kamera ya ATM na akaona hapa basi kuliweza kutumiwa baiskeli. Unaona? Akaona kuna baiskeli ilitumiwa wakati ambapo hapa basi bila shaka pale kombora zilikuwa zinategwa, kuna baiskeli iliweza kutumiwa. Sasa hapa basi hii yote anafanya uchunguzi. Unaona? Anafanya uchunguzi yule mwanapolisi kutumia kamera zenye zimewekwa ara zenye hizo. Ala, na kwa hivyo aliendelea na uchunguzi. Aliendelea na uchunguzi kutokana hapa basi bila shaka pale na zile na ile baiskeli. Unaona? Baiskeli wanaiona stara kama hiyo. Baiskeli wanaiona stara kama hiyo. Kwa hivyo pale ambapo ile baiskeli ilikuja, walikuja kumuuliza ule jamaa. Mwanzo kijana baada ya kuteka kombora alipita pale kama hapa. Sasa pahali alipita, sikiza, pahali yule kijana alipita na akaweka baiskeli, walikuja kumhoji yule mwenye lile restaurant. Na kwa hivyo mwenye ule restaurant aliweza kudai hapa basi anajua yule kijana, na akadai hapa basi yule kijana anafanya kazi kwa garage. Faster faster, jamaa wetu abonge sasa na Sanjay.
Sanjay,
phone के करीब रहो वरना ये ट्रेन जमीन के करीब नहीं रहेगी।
ठीक है, क्या चाहिए तुम्हें?
10 million euros, पुराने note.
10 million euros. Hizo ndizo pesa zenye nataka.
क्यों गए?
Na tafadhali msijaribu plani yoyote. Otherwise najua pesa zenye nakuitisha sio zako wewe. Kwa hivyo wewe ni useme nipatiwe hizo pesa. Hizo pesa niweze kuletewa. Juu kama hamtaweza kuzileta hizo chapa, wale watu 500 ninawaangamiza. Wakati wa huo sasa, naye huyu mwanapolisi anafanya uchunguzi. Alipata habari hapa basi kuhusu ule jamaa wa baiskeli. Sasa anamfuata ule jamaa wa baiskeli na akafahamishwa hapa basi bila shaka pale gaidi anataka 10 million euros. Haya, alikuja kwa ule garage. Kwa hii garage ndipo hapa basi Zaid Khan anafanya kazi.
Narayan, welcome. क्या हुआ, गाड़ी खराब?
Police.
Mimi ni polisi.
देखिए वो मैं आपको बताता हूँ, वो मिसेस खन्ना ने कंप्लेंट की होगी आपकी, लेकिन Mrs Khanna.
Tafadhali sisi hapa hatuibagi gari. Sisi hapa hata hatutoagi parts kwa gari. Hapa tunauza gari genuine, hata zenye tunatengeneza ni gari genuine. Tafadhali kama ni gari unataka sema unataka gari. Kama kuna kitu ingine nataka mimi hapana nataka shida. Wewe ni polisi, fanya kazi yako, mimi hapana nataka manasumbuana na wewe. Tafadhali manaomba. Akamwambia wacha hadithi, nataka uite wafanyikazi wako wote. Nyinyi wote naitwa hapa, kila mtu akuja mtuko kazi yake. Tafadhali nasema mkuja hapa nyinyi wote, kwa sababu polisi amekuja, taka kuona kila mtu. Kama nataka kuona kila mtu, basi kila mtu lazima anakuja. Harakisha tafadhali, kuja hapa, polisi nakuja kuona wewe. Wote waliitwa, lakini wakadai kuna kijana moja tu hayupo. Akauliza, je, kuna pahali anaenda na baiskeli jana? Akafahamishwa ndio alitoka hapa na baiskeli na kisha hatimaye akarudi. Where is he? Kidai hatuelewi pale alipo, pale anakaa hatujui, majina yake tunajua. Basi chenye ambacho tu hapa basi bila shaka pale huyu mwanapolisi yani Anil Kapoor, chenye tu aliweza kupata hapa basi ni jina. Anil Kapoor aliweza kujua jina hapa basi bila shaka pale la Zayed Khan, na akafahamishwa Zayed Khan anafanya kazi hapa. Mwanzo Zayed Khan alihusika kusafirisha zile makombora, na kulingana na uchunguzi ambao hapa basi huyu mwanapolisi amefanya, amechunguza na akajua basi kombora zilipelekwa na huyo kijana kwa jina la Zaid Khan. Kwa hivyo sasa niwaanze kuchunguza Zaid Khan anakaaga wapi na ametoka wapi. Kumbe sasa huyu naye alipatiwa habari. Nimepigiwa simu kwa TV wanasema kuna kombora kwa hili basi. Kwa hii train kuna kombora wase niko kuwa niko thiĩ tũrathiĩ ithuĩ nĩ tũrĩ akuo already. Sisi already tumekufa. Simamisheni hili gari la moshi tuchomoke. Kwa nini? Simama tu already tukiri akuo tũrĩ athiru. Sisi already sasa mazishi imeanza kutayarishwa. Naelewa pia ako hapa. Tumekufa tayari. Kwa nini? Bomu. Bomu. Imagine hii bomu. Materrorist. Bomu. Lakini yule mwanapolisi alichomoka. Kaambia sikizeni. Sadau. Tumia. Wewe. Nitakupiga risasi ya sikio itokee kwa hii sikio ingine. Toningo. Sitaki ujinga. Kila mtu aketi chini.
Yes.
Yes.
There is a bomb on this train.
Kuna kombora kwa hili train.
रुक सकते हैं?
Lakini ikienda chini ya speed ya 60 inalipuka.
Speed 60 miles per hour से
Guy.
हम अभी
Sasa lazima tukae tukienda tukiombaga Mungu. Hata mimi ni polisi na niko hapa ndani, lakini hili gari la moshi haliwezi likaenda chini ya 60. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali iingilie kati ya haya masaa na kombora ili tuokoke.
What?
Sasa kwa bunge la wanapolisi, wanapolisi walidai we don't negotiate with the terrorist.
Your hands.
Wenye wamesupport tusitoe pesa mikono juu, jamaa yetu hakuchua kuwa mikono. Haya.
Mr. Khanna doesn't seem to...
Inaonekana wewe hukubaliani na sisi venye tulisema we don't negotiate with terrorist. Lakini akawaambia there comes a time when we change our policy. Akawaambia for example United States ndio ilitoka na hii policy ya we don't negotiate with terrorist. Lakini juzi waliwachilia Al-Qaeda ili wanajeshi wao waweze kuachiliwa. Kwa hivyo venye mtafanya, mimi mtanipatia pesa. Kama gaidi nataka 10 million, munipatie 10 million. Nitatumia hizi 10 million kumshika huyu gaidi. Nitaleta the 10 million na nimlete huyo gaidi. Otherwise, it comes a time wakati mwingine tuna change policy zetu. Kama President Obama wa United States alijadiliana na Mataliban. Na ni kweli mtazamaji, President Obama yeye ndiye alisemaga wa America ni unasemaga don't negotiate with terrorists. Lakini amini, kubali usikubali, President Obama wa United States of America aliwaachilia Mataliban, magaidi hatari sana wa kikosi cha Al-Shabaab watano, ili wanajeshi wawili wa Amerika waachiliwe. So they negotiated with the terrorist. Unaona? Na wao ndio wanasemaga don't negotiate with terrorist. Ndio unasikiaga Mwafrika anasemaga listen to what they say but don't do what they say. Alright. Na kwa hivyo hiyo ndio policy yenye jamaa alitumia, akawaambia kama United States of America ina negotiate na Mataliban, kwa nini sisi tusinegotiate na huyu terrorist? Kwa hivyo huyu jamaa hapa basi Anil Kapoor akapewa pesa. Alright. Akapewa chapa. Wanahabari wanalifuata lile gari la moshi. Mwanzo nasikia lile gari la moshi lazima liende na ile speed ya 60 kwenda juu. Haliwezi likapunguza basi ile speed. Huku naye Anil Kapoor amepatiwa pesa. Kwa hivyo Sanjay alipigwa simu hapa basi na yeye na mtoto wake. Mtoto wake akamwambia, "Daddy, Nimesikia watu wakisema ati ni kukufa tunakufa. Ni ukweli. Lakini mtoto akamwambia usijali. Mimi na serikali tutafanya kila jitihada kuhakikisha kila mtu mwenye ako kwa hilo gari la moshi ametoka akiwa uhai. Ndipo mtoto wake akamwambia tafadhali fahamisha mahadhi. Unaona? Kale katoi kwa jina la pia, pia akasema pia mama yake aweze kufahamishwa. Mama yake anakuwa ni daktari. Kwa hivyo mama yake aliweza kudungiwa mawasiliano.
Renu,
Akafahamishwa, unajua namna gani? Umepata habari kwamba na kueti kuna gari la moshi limetegwa kombora Mtoto wetu ako ndani ya hilo gari la moshi. Na tunang'ang'ana juu chini na tunaomba serikali iingilie kati ya huyo terrorist na lile kombora ili tuweze kuokoa watu. Mama akamwambia pia, kwa nini hugampandisha kitu kama ndege ama at least hata kama atabebwa na tuktuk kama taxi ya Jack Kadere, kwa nini ulimweka? Akamwambia kila siku huaga na safiri na hilo gari la moshi. Hakuna kitu kingine tungeweza kufanya. Na hapa ni tuombe Mungu na tuombe serikali ingilie kati. Sasa huyu na yeye pesa amepatiwa, kikosi cha wanapolisi kimempatia chapa in one condition, I make sure amerudisha zile pesa. Mwanzo yeye aliweza kuwa promise kwamba na kuita ataweza kurudisha zile chapa. Kwa hivyo pesa amepewa ndio, but in that condition. Wakati huo huo hapa basi walikuja na wakaona kweli kwa lile gari la moshi kuna kombora. Kupitia makamera na satellite wameona kweli kuna kombora. Na sasa hakuna namna, hakuna namna ingine. Mwanzo hakuna mtu ataenda gari la moshi likiendaga aende kutegua lile kombora. So ile choice tu wako nayo ni kunegotiate na huyu terrorist ambaye hawajui sura yake.
से उन्हें उन तीन कंपार्टमेंट से अलग कर दो। I think that should work.
I don't think that's possible. जो आप कह रहे हो वो नामुमकिन है।
Why it's not possible? अगर हम उस ट्रेन का main
Mbona tusing'ang'ane twende tuweze kutegua lile kombora?
Train
Akamwambia hatuwezi jaribu kuhatarisha maisha ya wale watu wako kwa gari la moshi.
रुक जाए
Mimi nafikiria venye serikali itaingilia kati na wewe unafikiria. Akamwambia kwa nini tusitafute mbinu nyingine?
कोई तरीका।
Akamwambia kwa sababu mtoto wangu ako kwa hilo gari la moshi na siwezi nikaimagine pesa je kiasi chochote. Siwezi nikalinganisha pesa kiasi chochote na mtoto wangu. Serikali lazima iingilie kati na ipatiane pesa.
Sanjay,
Wewe mzee, pesa nataka zipelekwe kwa kanisa fulani. Sanjay akamwambia sikiza nani, tafadhali usiue watu. Sasa wanajaribu kutrace pale ile simu inatoka. Akamwambia basi bila shaka pale mimi kuua watu ni kama kufumba na kufumbua macho. Mimi ni hatari, nimeua watu mamilioni, ni venye hata hamjui. Watu makaburi nimejaza. We ni nani?
तुम Arjun Khanna, counter terrorism command.
Akamwambia mimi hapa ni anti-terrorist command, mimi ndiye nashika watu kama wewe. Okay, wewe mtu wa kushika watu, hata sasa umefanya vizuri. Wewe ndiye nataka ulete hizo pesa pahali fulani. Na ufuate maagizo yangu na ufanye chenye ambacho nitakwambia. Kwa sababu ukijaribu hivi hivi ati kushika watu, mimi ni yule anauaga watu. Mimi si ati mliona venye nililipua lile gari lingine la moshi. Pesa mara moja. Wa, pale na unaona jamaa akimaliza na simu anatupa, akimaliza na simu anatupa, ili mkitrace ile simu mtapata basi hawezi kuipata yani. Alright. Bas. Sasa cheki plani ambapo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu pale ambapo alisema pesa ziletwe. Ilibidi sasa Anil Kapoor hana otherwise lazima aweze kuleta zile chapa. Na kwa hivyo alikuja, lakini ujinga anakuja na kikosi cha wana polisi. Maridadi. Sasa hapa pale ambapo jamaa wetu alisema zile chapa ziletwe ni kwa kanisa. Wanapolisi walifika wakashindwa kwa kanisa. Tena badala ya kupata jamaa walikuja wakapata basi ni mhubiri. Mhubiri mwenye anajulikana vizuri zaidi. Mhubiri akamwambia mimi kuna mtu amekuja akaniwachia hii simu. Akaniambia utumie hii simu kuongea na yeye. It's a one way simu. Yaani unaweza tu ongea na yeye. Na akasema ufuate maagizo yake. Haya, papo hapo akapigwa simu. Akamwambia nataka uache wale wanapolisi wengine hapo. Juu naona umekuja na wanapolisi mpaka na helicopter. Sijui umekuja na wanapolisi na helicopter ya nini. Ufuate maagizo ya venye ninakwambia. Haya, amebeba chapa. Wanapolisi wakamuuliza hapa basi Anil Kapoor wafanye nini? Lakini Anil Kapoor akamwambia hapa basi, wacha nifuate maagizo ya huyo mtu mwanzo. After all, watu 500 ni watu wengi zaidi basi wakikufa juu ya pesa, na already pesa niko nazo. Lakini jamaa alipatiwa pesa na serikali in one condition. I make sure hizo pesa atarudi nazo. Mwanzo London government does not, cannot, would not, will never negotiate with the terrorist. Sasa anapewa direction. Unaona? Anapewa direction ya venye ambavyo basi atakuja. The in, yani pale ndani, ulala yaye. Akaendelea.
Hapa basi bila shaka pale kufuata maagizo. Akaendelea kufuata maagizo venye ambavyo anaagizwa. Walala yaye.
हाँ बोलो विकास।
Lakini naye ameseti radio fulani ya wanapolisi venye ambavyo anaambiwa naye anaambia wanapolisi. Unaona? Akiambiwa pita hivi naye anapita hivi. Sasa walitrace wakatrace wakatrace. Jamaa anabonga bonga ili watrace wajue pahali mawasiliano inatoka. Kwa hivyo alituma wanapolisi. Ameshajua kulingana basi na uchunguzi wake. Ameshajua pahali ambapo simu inapigwa kutoka. Unaona?
Yeah.
Na wakati huo bado basi anafuata maagizo, direction. Unaona? Bado anafuata direction. Nao wanapolisi wameshaambiwa pahali ambapo simu inapigwa kutoka. Kwa hivyo walichomoka mbio mbio. Cheki maneno. Walitoka unyoya unyoya. Wamesha tayari wameshafahamishwa ile ukitumia GPRS, ukitumia tracking devices. Mtu akupigia simu ni virahisi sana kujua anapiga kutoka section gani na sehemu gani. Ina digital technology. Unaona? Ni virahisi, unajua tu mtu anapiga simu kutoka wapi, huyu anapiga kutoka Kabuli, huyu anapiga simu kutoka wapi, kutoka Thogonoi, huyu anapiga simu kutoka Githurai 43. Unaona? Unafanya tu uchunguzi, unajua huyu anapiga simu kutoka hapa Kihenja hapa. Unaona? Vivyo hivyo. Sasa ikawa ndivyo hivyo, wao walikuja mbio mbio, wameshajua hapa tunajua ni wapi. Wameshajua pahali mawasiliano inatoka. Bas ndio hapa ndio base yenyewe. Hii ni hapa ni kwa huyu ni kwa nani? Hapa ni kwa Mnati. Hapa ni Kihenja kwa Mnati, ndipo hii simu inapigwa kutoka. Haya. Okay. Polisi wamejaa hapa. Tumeshajua hii section. Hapa ni Kihenja. Basement inajulikana kama vile ya Mnati. Mnati mwenye handaga threat. Kwa hiyo tunataka tu wewe utoke. Tunataka utoke. Wameshafika Kihenja kwa Mnati, cheki maneno. Ruka, fungua mlango faster. Hebu chukua mikono juu juu brale Mnati Kihenja. Kuchungulia, kumbe simu imetrakiwa kwa radio call. Kwa hivyo hakuna simu inapigwa direct. Kwa hivyo badala wapate mwenye alikuwa anatarajia, walipata ni simu na radio call. Wameenjoiwa. Mwanzo hapa basi jamaa wetu sasa alijua hivi vyote watafanya. Baada ya kumaliza maagizo ya kumwelezea huyu mwanapolisi pahali atakuja, mwanapolisi alifika pale anafaa kuweka pesa. Jamaa amekaa pahali kuna watu wengi. Kwa hivyo alimwambia namna gani? Alimwambia nataka utupe hizo pesa baharini. Hizo pesa nataka uzitupe baharini. Anajaribu kukagua, anajaribu kumtafuta, wala hamuoni. Akamwambia hapa basi bila shaka pale kuna ki waterproof. Weka hizo pesa hapo ndani. Aha, zitupe baharini. Zitupe baharini. Anajaribu kuchungulia, hawezi akajua hapa basi simu inapigwa na nani. Ai. Hizo pesa tupa baharini mara moja na uache kupoteza wakati. Nitaua watu ai. Akazitupa baharini. Haya, nenda na usiangalie nyuma. Nenda, enda, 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 enda kabisa. Bas. Sasa naye jamaa wetu akapigia hapa basi. Unaona? Pesa ziko baharini. Operation calculated move. Wana polisi walidhani ni wajanja, lakini walipata hapa basi mjanja ule. Kisha bidhaa mawasiliano zenye alikuwa anawasiliana naye hizo akaweka kando, akaweka mawasiliano zingine. Kisha akampigia hapa basi bila shaka para manze Samera Reddy mawasiliano na akafahamisha Samera Reddy, chukua chapa. Bas, Samera Reddy ndio huyo. Maridadi. Fahamisha hapa basi ako na nduguye ambaye anahitaji chapa mwanzo, kisha na marabishi nduguye ni mgonjwa na yumo hospitalini. Alright. Maridadi. Faster faster sasa basi ni kuziendea zile chapa sasa. Kuziendea zile chapa. Wa. Samera Reddy. Maridadi, chapa kazichukua stara kama hiyo. Lakini sasa huyu alifahamisha wanapolisi wenye wako na chopa kuwa pesa ziko baharini na hakuna namna zinaweza kuwa ati zitadisappear. Kwa hivyo chopa alitumwa baharini lifuate zile chapa shisha. Wa chopa kuchomoka na kufuata, likaona ni kweli pesa zimechukuliwa. Ayae, hawa watu wako serious. Pesa wameshachukua. Chopa nalo likakuingilia sasa. Ah, makusha. Chopa likakuingilia sasa. Walala yaye, chopa limedunda ishirani. Walala yaye, chopa nilo hilo. Manzi na yeye ndiye huyu sasa ni kung'ang'ana venye ambavyo ataweza kuchomoka na zile chapa. Mwanzo hawawezi wakang'ang'ana sara kama hii, hawezi wakatumia mbinu zote basi bila shaka parakisha hapa hawatapata zile pesa sasa. 10 Million euros. Hizi ni pesa mingi sana ndugu brother wapenzi watazamaji. Wa Manze anaambiwa surrender or we shoot. Usarende ama tukupiga marasasi. Lakini Manze anadai never. Siwezi. Haitawezekana. Nao wanapolisi wakaanza kushambulia. Ile wajamaa wetu wamepatiwa this money with one condition, lazima aziregeshe kwa treasury ya kikosi cha kiwanapolisi. Sasa Manzi aligeuza basi kameri sara kama hiyo, kisha akachukua chapaa. Wanapolisi wakaachwa wakipiga meli marasasi. Cheki, wanapolisi wanashambulia lile meli kulinyeshia marasasi, lakini Manzi ameapa hapa basi yeye anapiga meli mwiko basi kwa upande wa chini. Why? Aish, bana chiza. Kisha hatimaye akachukua basi zile chapaa Manzi sasa, huku chopa bado linachapa raundi, bado linapiga doria basi sara kama hiyo. Kisha alichomoka upande mwingine na zile pesa, ndio huyo sasa. Wa Samira Reddy. Wa Mbesa pesa nani dhegedhege chapa abana machizo maridadi. Kisha hapa basi ameweka kapikipiki kengine hapa basi a fast speed bike iko ara zenye chapa ndizo hizo maridadi zote akaziweka basi kwa bag. Mwanzo kile kibidhaa ki waterproof ni kimzito sana basi kubeba. Rrrr. Twende shasha. Lakini wanapolisi wakiwa juu walimuona naye akawaambia basi kamuni, you wanna catch me, come get me. Wa! Twende sasa. Na huyu manzi upande wa kuendesha pikipiki, ah? Upande wa kuendesha pikipiki Ii? Huyu haha, akifika pahali kama Migori, watu wote waendeshaji wa pikipiki wanahama. Huyu shasha akifika upande wa Migori, watu wote waendeshaji wa pikipiki wanahama, wote wanaenda Kakamega. Abana chiza Why? Kumeria kumeria shasha, cheki maneno nakwambia, huyu akifika Migori, waendeshaji wote wa boda wanahamia Kakamega. Wanapolisi wakaanza kurambana wenyewe kwa wenyewe shisha. Wa! Jamaa wetu naye yuko hapa. It was sasa, this is a very calculated move. Hii ni mishoni na ambayo wameweza kuikalculate. Asante sana. Akuja kumsaidia Manze sasa. Chukua dinga. Hamna mtu yoyote ambaye anajua sura yake. Hamna mtu ambaye anajua sura yake. Manze ndiye huyu, lakini ameretwa mbio. Venye walikuwa wamepanga ati wapatane na Manze hapa si amchukue, hangeweza kumchukua. Kisha na maana Manze nimefuatwa kufuatwa. Manze naye hangetaka jamaa wetu aonekane. Kwa hivyo venye alikuwa amepanga ati amchukue Manze waishie, hiyo kwanza imefail. Mwanzo wa Manze anapelekwa mbio mbio. Wa mission failed. Hata hivyo sasa ni jamaa wetu hapa basi Ajay Devgn aweze kumsaidia hapa basi bila shaka pale Manze kwa mbinu ingine. Mwanzo kwa sasa Manze anapelekwa mbio mbio na wanapisi. Aish, wanapisi wanampeleka Manze mbio mbio. Anatumia mbinu zake zote na njia zake zote ambazo hapa basi anajua kupitia hapa basi kutumia lile pikipiki, lakini nao wanapolisi wanatumia ujuzi wote basi na kila kitu ambacho wanajua ku make sure wataweza kumkamata. Cheki maneno wa ala walala yaye, pikipiki za kiwanapolisi zenye zinajulikana kama vile presidential escort zenye mbio sana ndizo zinatumwa. Manze alikuja ruka star kama hiyo. Asante sana. Presidential escort pikipiki ndizo zimeweza hapa kuitwa. Dinga za wanapolisi bado zinasababisha maajali barabarani. Manze bado anang'ang'ana juu chini, bado amejitolea kumeria, bado yuhepa wa la Anil Kapoor na yeye ndiye huyu. Anil Kapoor na yeye ndiye huyu hapa basi bila shaka para chomoka mbio mbio. Jamaa wetu naye sasa amechanganyikiwa, atasidia namna gani? Manze na yeye mbele yake wanapolisi, nyuma yake kikosi cha kiwanapolisi, pandi zote barabara imefungwa na wanapolisi. Wa tafanya nini? But all the same, aliamua kufunga mlango kisha kama atakona na kisha kumeria presidential escort na yeye bampa tu bampa. Wa funga barabara. Zing, zing, zing. Bado uko naambiwa surrender. Manze na dai never, I can never surrender. Nahitaji pesa za kulipia brother yangu hospitali. Hizi pesa siwezi nikawapatia, ziko hapa kwa mgongo wangu, siwezi nikawapatia. Wa pita chini kwa chini stara kama hiyo. Presidential escort nayo vile Vile, lakini habasi haikufaulu. Aya banda hii, wacha nani zikimbize. Ikasemekana msimruhusu aende hata kama ni nini. Jamaa wetu na yeye ndio huyu. Walikosana na Manza Stara kama mwanzo alitaka kuchukua Manza mweke basi bila shaka pale kwa ringa lake wameweza kuchomoka, lakini hawakupatana. Le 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 la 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 la. Aish. But all the same, hapa basi bila shaka pale Manza lazima ng'ang'ane juu chini. Manza lazima ng'ang'ane juu chini. Jamaa wetu naye akaanza kupiga wanapolisi, anajifanya ati ni ajali. Anaondokea wanapolisi namna hiyo, unaona? Pingana wanapolisi. Hii ni ajali tu ya kawaida. Ni ajali tu ya kawaida. Sio ya kawaida. Aje Dagana. Aje Dagana yuko mtaani. Manzi na yeye bado anang'ang'ana. Wanapolisi kuwapeleka mtaani, kuwapeleka mtaani, kuwapeleka, na wanatumwa wengine baada ya wengine. Wa sababisha ajali barabarani. Kadisini kama hiyo manzi wetu akafaulu. Lakini kidogo hivi wa Aish. Makosa. Aligongwa mbaya mbovu. Jamaa wetu kusema afike, ndio wanapolisi wamefika, wamechukua pesa, wamempata Manzi na aligongwa hata na sio dingara wakiwa wanapolisi. Alikuwa amezubaisha wanapolisi na akafaulu, alikuwa ameweza kuchomoka na kadhalika, lakini aligongwa akamalizwa papo hapo. Samira Reddy, Samira Reddy, mwisho mwisho. Samira Reddy, yani kwisha maneno. Oi. Kujaribu alijaribu ndio, kung'ang'ana aling'ang'ana ndio, alifanya yake yote na pesa alikuwa anaziita. Sasa na ule mwanapolisi kisha alikuja kumsomea. Kamwambia sasa wewe unasababisha ajali barabarani, watu wanakufa, eh? Hivyo sio vyenye tuliongea, tuliagana ukamate huyu mtu na urejeshe pesa. Kwa hivyo sisi tunachukua pesa. Akamwambia bado nahitaji hizi pesa kutraki ule kila terrorist mwenyewe ndio. Hamna mtu ambaye anajua sura yake. Hamna mtu ambaye anajua sura yake. Kwa hivyo Anil Kapoor dai hapa basi bado train linahitaji kuteguliwa lile kombora. As long as bado train liko na kombora, mimi bado nitakaa na pesa. Uchunguzi bado naendelea nao. Lazima tuendelee na uchunguzi. Manzi amekufa. Bado tunahitaji kombora. Hawezi akawa yeye ndiye terrorist. Lakini ili kuzubaisha watu tutafanya nini? Manze ndio huyo. Mwanzo Anil Kapoor anasema yeye amekuwa akiongea na mwanaume. Kwa hivyo anajua huyu siye yule terrorist. Huyu ni associate. Ni moja kati ya magaidi. Wakati ambapo jamaa wetu aliona Manze amekufa, ndipo alianza kukumbuka venye alipata Manze hapa. Basi bila shaka pale Manze alikuwa mwizi wa tu TV, tu simu, nini na kadhalika. Yeye akitambaa tambaa akaona Manze fulani mwenye asili ya Kihindi amekamatwa. Unaona? Kisha punde si punde wezi wengine wakajaribu kuepa kutoka kwa wanapolisi. Sasa wanapolisi wakaingia, Manze akapata nafasi ya kuepa. Manze kupata nafasi ya kuepa, ukapatana na jamaa wetu. Unaona? Jamaa wetu akamwambia wewe ni mwizi. Unaona? Lakini Manze akamwambia tafadhali woye, tafadhali usinipatiane kwa wanapolisi. Si kwa sababu ya ukora ama kwa sababu hapa basi ya kuwa gaidi ambapo basi nataka kuwa mwizi. Ni kwa sababu ya shida ambazo niko nazo hapo upande wa London. Tafadhali nisaidie tu. Usinipatiane kwa wanapolisi. Nisaidie, nitafanya kila kitu lakini tafadhali sitaki kuwekwa ndani. Nimekuwa mwizi wa tusimu, tu TV, tuoruaro. Na time wakati ambapo mmepika ugali na kuja nachukua wakati mnaomba. Naenda naikula. Huo ndio tuwizi tu nimekuwa nikifanya. Nisaidie tu. Na hapo ndipo jamaa wetu alimsaidia Manzi, akamchukua akampeleka kwa kampani lake. Wa kabla jamaa wetu hajafukuzwa. But sasa ndio huyo Manzi ni kuisha maneno. Mishoni yao basi ya pesa bado haijafaulu. Arompigia simu hapa basi sasa Zaid Khan kumfahamisha Samir Reddy Manzi ni kuisha maneno. Zaid Khan hakuamini.
Because dead. Adil.
Atawezaje kuiaga dunia? Atawezaje kudedi?
In the death of the London railway bomber. Authorities.
Lakini sasa kulingana basi na ripoti zenye iliweza kuchomorwa na Anil Kapoor. Anil Kapoor alisema watu watangaze kwa maroninga kuwa Boma amekufa na alikuwa mwanamke. Kwa hivyo sasa bibi yake Sanjay alimpigia simu. Akamwambia sasa kama Boma amekufa nani atategua lile kombora? Hii ni kuonyesha na obvious watu watakufa. Juu kama Boma ameuawa, hii ni kumaanisha hakuna mtu akutegua lile kombora. Lakini Sanjay akamwambia sikiza, bado hajadedi. Akamwambia wacha kunidanganya, unanidanganya ati hajadedi na maroninga zote zimetangaza. Akaambiwa sikiza, hiyo ndiyo kazi ya watu wanahabari. Wanajaribu kutangaza kitu yenye tu itafurahisha watu. Ukweli inakuwaga hawatafuti, hawachunguzi ukweli, lakini kufurahisha watu ndio wanapenda. Ndio sababu unaona wametangaza ati Boma amekufa na bado hajakufa. Unaona? Na kwa hivyo hapa basi pia akapigiwa simu na mamake. Akaambiwa sikiza, pia ukisikia watu wakisema ati Boma amekufa, ujue hajakufa. Huo ni uongo wa wanahabari. Huo ni uongo wa wanahabari. Mwanzo wanatangaza vitu ambazo hawajui. Sasa mama Fran naye kwa lile basi akapigiwa simu akamwambia imetangazwa kwa roninga nini, Boma amekufa. Kama Boma amekufa hakuna mtu akutegua bomu. Hakuna, tumekufa na no tukugete tena ithuĩ nĩ tũkuire tene. Unatuambia sasa kama Boma ameuawa, hii ni kumaanisha hakuna mtu ambaye ataweza kutegua hili kombora. We are already thikwoed. Sisi already tumethikwa. Lakini kidogo pia akamwambia sikizeni, Boma hajakufa. Babangu ametoka kuongea na huyo Boma saa hii. Who is your father? Akamwambia babangu ndiye mkuu wa ile radio station, kwa hivyo msiogope. Huo ni uongo wa wanahabari, lakini ukweli ni kuwa Boma bado ako uhai. Yaani yule mtu aliteka kombora bado ako uhai. We! Sasa waliitisha kamkutano hapa basi bila shaka pale Zaid Khan wakiwa na jamaa wetu Ajay Devgn ili waweze kujua basi what is the way forward. Watafanya nini sasa? Alafu ndugu mtazamaji, cheki technique na design ya materrorist. Sasa wanaongea na simu. Kumbe Zahid Khan amekuwa akifuatwa tangu ajulikane pale anafanyaga kazi. Sasa wanabonga na jamaa wetu Ajay Devgn, lakini wanaongea na simu.
No.
Naye anajifanya ati ni gazeti anasoma, lakini ni yeye wanaongea. Yeye anafanya ni simu anapiga, lakini anapigia Zaid Khan. Anapigia Zaid Khan. Naye Zaid Khan anajifanya ni gazeti anasoma. Kumbe Zaid Khan amekuwa akifuatwa na wanapolisi tangu siku na wakati ambapo walijua pale ambapo anafanyaga kazi. Lakini jamaa wetu Ajay Devgn kuchungulia, aliona kikosi cha wanapolisi, anti-terrorist police wamejaa hapa. Akamwambia jamaa wetu Zaid Khan, jina lake Zaid Khan ni Adil. Adil, run. Run.
Adil, run.
Run. What? Kila mtu hapa kivyake. Kucheki akaona polisi. Mimi ye nikamatwe soso aroigua. Kama kuna kitu hamtafanya ni kunikamata. Sijuzi mumeua rafiki yangu. Mumemuua hapa basi Samira Reddy. Mimi si happy. Mimi yani sikamatwi. Sasa ni kuhepa. Wa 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 wa. Naye aje ama hapa basi Anil Kapoor haamini anaweza kukuona na macho uhepe. Never ever. Naye jamaa wetu sasa naye hapa basi bila shaka pale Zaid Khan na yeye ameapa. Kukamatwa ai hapa mitaani upande wa London pale amezoea never ever ever never. Kwa hivyo twende shasha. Jamaa wetu naye chukua gataru kamota bot Santa bas. Na kuna kitu moja ameapa hata muacha hapa basi bila shaka pale Zaid Khan ameapa hata muacha Zaid Khan. Wana polisi ni wengi. Zaid Khan yeye ameapa hata kamatwa. Jamaa wetu ni hapa basi Ajay Devgn ameapa hata muacha Zaid Khan. Mwanzo alimwacha Samir Reddy, Samir Reddy akadedi. Kwa hivyo kijana hapa basi hawezi akamwacha. What coming? Sasa yeye ako kule baharini hapa basi naye jamaa ako upande wa juu anazubaisha wana polisi Santa maridadi. Si ukamata abande, unaona kuogelea, utaogelea bado hujaogelea. Wa Zaid Khan mzee, toka chukua birungo kisha umelia nayo. Wa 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 wa. Aish, check maneno. Inda wana polisi chini. Wewe wewe wewe. Ai, hapa kuna watu wengi. Nyuma mbele wana polisi na karungu fe. Santa. Maridadi. Pozi. Wi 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 wi. Wewe kuingilia na kuingilia na manyungurus. Anakuingilia kuingilia na manyungurus. Wewe. La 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 pasta pita hivyo. Naye Anil Kapoor.
Ameapata ni mdede. Funga mlango kisha la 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 la. Anel Kapoor kwa nyuma kwa nyuma. Wa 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 wa. Mbio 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 mbio. Spidi spidi. Akivuka na yeye anavuka, akiruka na yeye anaruka, akipiga kona na yeye anakamata lake. Shalala. Anil Kapoor. Wanapolisi wengine nao ndio naye jamaa wetu anachapa raundi tu kwa upande wa chini baharini sara kama hiyo. Huko basi bila shaka pale akitime kijana mwanzo ameapa hataki kumwacha. Hataki kumwacha. Wanapolisi walianza kudai stop or we shoot. Stop or we shoot. Tutakupiga risasi kijana, pigeni mkiweza. Mkiweza pigeni. Lakini mimi kitu ambacho inaitwa kukamatwa na megu, kukamatwa na polisi, maye unano. Meye unano. Sitaki hata kidogo kukamatwa na wanapolisi. Echnina, mimi sitaki kukamatwa na wanapolisi. Santa. Why? Kijana mara machezo maridadi. Kwa ambulance juu. Wanapolisi abanda. Hii kijana narukaruka namna gani kwani yeye ni morogi? Si masot. Maridadi. The hood corner. Walala. The hood corner. Mbio mbio. Wa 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 wa. Alichukua bunduki mwanzo, aliona hii mbio imekuwa too much, akachukua bunduki sasa. Wameshindwa kumkamata, waliamua kumpiga risasi. Cheki pale anapita. La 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 la. Pigwa risasi. Cheki hapo, hawawezi wakapita pale kama hapo. Cheki. Pigwa risasi ya mguu. Wow. Kijana akaimagine mimi nishikwe na wanapolisi upande wa chini, naye jamaa wetu ndio anamwambia ruka, ruka nani, ruka. Kijana ni kung'ang'ana shasha. Watu wanahepa, wamesikia mlio wa marasasi, wanapolisi wanakuja mbio mbio, lakini kijana wetu Ruchana kwa ameumia mguu, aliamua kujiachilia hapa basi kwa kale kamota boto. Santa, wanapolisi kufika kau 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 kau, na wakaumeria. Wanapolisi hawakuamini. Abande, hii ni madharau. Polisi kama 300 tunashindwa kukamata kijana moja. Sasa jamaa yetu ana risasi kwa mguu. Kwa hivyo faster faster. Sasa hapa basi bila shaka pale Ajay Devgn alikuja katime Dr. Nyaga. Dr. Nyaga ndiye huyu. Murume ondongo kwera. Ni kuthuku muno. Kuja kibande hii. Dr. Nyaga kuingia kwa gari lake.
Drive.
Drive. Alikuja kuwa amefungwa macho stara kama hiyo. Kisha akafahamishwa hapa kuna mgonjwa. Hatuna ubaya na kulipa tutalipa. Lakini anahitaji kutibiwa. Hiyo tu. Dr. Nyaga hata hajui ameletwa wapi, lakini aliambiwa hapa kuna mgonjwa, hatuna ubaya, lakini tunahitaji umtibu. Hiyo tu. Wakati ambapo kijana wetu basi anachomorwa risasi kwa mguu, jamaa wetu alianza kukumbuka maisha walioishi hapa basi nasema ready, maisha walioishi hapa basi na Zaid Khan 4 years ago, kabla yeye hajafukuzwa huku upande wa London. Kabla hajafukuzwa hapa basi upande wa London, baada ya kumchukua Manze, ukumbuke tuliona hapa basi mara ya kwanza kabisa walipatana huyu Manze akikimizwa na wanapolisi. Akamchukua Manze, akamwambia Manze, wacha kuwa mwizi, kuja fanya kazi kwa kampani langu. Jamaa alikuwa ameshaanzisha kampani lake. Unaona? Alikuwa ameshaanzisha kampani lake na alikuwa na vikibali na vibali zote zenye zinahitajika. Unaona? Kwa hivyo baada ya kumchukua Manze na kuanza kuishi na yeye, wakati mmoja Manze alimletea zawadi huku akimwambia basi hii ni zawadi kutoka kwa wazazi wangu ambao haba basi wameona ninafanya poa, mwanzo nimewacha wizi. Kisha akamwambia unajua namna gani brother yangu anakuja hapa. Unaona? Lakini wakati wanaendelea kujadiliana na alikuwa na watu wengine kama vile kina Zaid Khan ambao basi hawana kibali. Pia manze wetu basi huyu Sameer Reddy hana kibali. Immigration police walikuingilia. Kuna ma Indians fulani walikuwa wanafanya kazi kwa ile kampani la jamaa wetu ambao hawakuwa na vibali za kuishi upande wa London. Hivyo Zaid Khan alikuja mbio mbio akamwambia hapa basi bila shaka pale unajua namna gani immigration police wako hapa na sisi hatuna vibali zozote. Zaid Khan wakuwa na manzi wetu hapa basi Sameer Reddy hawakuwa na nini? Hawakuwa na vibali. Kwa hivyo kuona wana polisi aliwaambia hapa basi nyinyi hepeni. Nyinyi hepeni mwanzo, watu wengine tayari wameshakamatwa, wenye wanafanya kazi hapa bila vibali wameshakamatwa. Fanyeni hivi, Zaid Khan, Sameer Reddy, nyinyi hepeni. Hepeni nitawachwa nikabidhiana na wao. Hepeni nitawachwa nikabidhiana na wao. Ala, alright. Sasa hapa basi wao wakahepa, yeye akabakia. Zaid Khan na Sameer Reddy wakahepa.
Yes officer, is there a problem?
My name is Peter Harvey from the Department of Immigration. आपके workers के papers check किए और कुछ ऐसा है जिनके पास पूरे documents और permit नहीं है।
Ya wafanyikazi wengine hapa hawana vibali za kufanya kazi hapo upande wa London. Wewe ndiye CEO, wewe ndiye mkubwa wao, na kwa hiyo makosa yote tutakuwekelea wewe.
Papers please.
मैंने अप्लाई किया है अपने।
Jamaa kadai hapa basi mimi nimeapply visa zao, lakini bado hapa basi hajapatikana. Akaambiwa hapa basi umepatikana na hatia ya kuweka watu hapa. Akadai mimi niko na haki, mwanzo mimi hapa basi hata nimeoa rais. Lakini alifahamishwa kwa makosa hiyo, tumekunyang'anya bibi na tumekunyang'anya mali yako yote na tumekunyima haki ya kuishi hapa. Na hapo ndio basi wakimfukuza waliweza kuangusha bibi yake. Yeye akapiga polisi moja, kupiga polisi moja akapigwa vita kali sana na akafukuzwa na akanyang'anywa kila kitu chake. Alifukuzwa na akanyang'anywa kila kitu. Sasa daktari alianza kuuliza nyinyi ni akina nani?
बस हारने को कुछ नहीं है।
Lakini jamaa wetu anamwambia mimi ni mtu ambaye amepoteza kila kitu. Na ukishapoteza kila kitu hauoni jambo kubwa. Hakuna jambo kubwa ambalo ninaona. Mwanzo nimepoteza kila kitu. Hatimaye walimwachilia yule daktari na kwambia daktari, asante kwa kila kitu, asante kwa madawa, asante kwa kila kitu, pesa zako ziko hapo. Now you can go. Daktari hakuona sura ya jamaa wetu. Mwanzo wakati wote wa kibonga alikuwa amevalishwa goggles nyeusi zenye basi kitambaa upande wa ndani. Kwa hivyo jamaa wetu alichomoka stara kama hiyo hapa basi bila shaka pale, na akamwacha daktari na kisha hatimaye kamwachia pesa. Kumuonesha hana ubaya. Hana ubaya. Lakini baada ya kurudi kubonga sasa na kijana wetu enyewe, jamaa wetu Ajay Devgn alikuja kumwambia kijana wetu hapa basi Zaid Khan kuwa it's better waachane na hii shughuli yote. Mwanzo wakati ambapo alianza hii shughuli walikuwa nadhani hakuna mtu ataumia, lakini sasa tayari already wamempoteza manzi wetu hapa basi bila shaka pale Sami already. Naye Zaid Khan na yeye ndiye huyu ameumia, huenda basi ikasababisha vifo za kila mtu na wasipate faida yoyote. Kwa hivyo Ajay Devgn akamwambia let us just give up.
अब पीछे हटने का कोई मतलब नहीं है sir. Megha मर चुकी है और अगर आपकी वापस आने की उम्मीद ना होती तो मैं खुद को कब का फांसी लगा चुका।
Lakini Zaid Khan anamwambia never ever, siwezi kuwa nimepigwa risasi ya bure.
डर है।
Haiwezekani kuwa Samir Reddy amekufa bure. Mbali na hivyo, brother yake Samir Reddy ako hospitalini, anahitaji pesa za kufanya operation. We have to accomplish the mission. Kuna kombola na lazima watu watupatie pesa. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja akapiga simu akamwambia hapa basi bila shaka pale, wewe Sanji, nilikuitisha pesa umekataa kunipatia, bas sasa naenda nivute bangi tano niende niue hao watu. Okay. Ameenda kuvuta bangi, na hata nyinyi mnajua watu wa bangi. Nani amesababisha? Ni huyu mwanapolisi. Wewe uko na pesa na hutaki kupatiana pesa, ni siasa uguo. Pesa ni ya nyanya yako eh? Uko na pesa na hutaki kupatiana. Ni pesa ngapi zinaweza nunua maisha ya mtoto wangu? Ni pesa ngapi zinaweza nunua maisha ya watu 500? Kamwambia mimi nafanya kazi yangu. So kama ameenda kuvuta bangi, wacha avute bangi, atakupigia. Kamwambia unajuaje atanipigia simu? Huyo ni mtoto wangu wa kipekee. Na bibi yangu akijua nimesababisha kifo cha mtoto wangu, imagine hatawahi kubali mambo yangu tena. Juu ya mambo ya hii story uko nayo. No go. Kwani wewe pesa ni za nyanya yako? Kamwambia mimi nafanya kazi kama afisa wa serikali. Eh? Na hiyo kwa hilo garamoshi kuna watu wengi zaidi. Tunajuaje tukumpatia pesa hataua watu? Najua hataua watu kwa sababu aliniambia. Hujui, najua, hujui, najua.
यहां से नहीं जाएगा।
Sasa akivuta bangi anaweza fanya chochote. Punde sipunde kapiga simu. Mbio mbio. We, nimevuta bangi mbili. Nikimaliza ya tano kama hizo pesa hazitakuwa zimefika, hao watu na waua wote. Kwa hivyo hizo pesa ziletwa pahali fulani haraka iwezekanavyo. Already nimevuta bangi mbili. Na bangi ya tano ndio inaniambiaga ni kuua watu. Kwa hivyo hizo pesa ziende ziwekwe pahali fulani haraka sana. Sasa hawawezi akataka mchezo. Wameona jamaa amevuta bangi. Kusikia ati anavuta bangi tano, wanajua tu kupiga pafu mbili unakuwaga crazy kama kamashu. Sasa wana imagine bangi tano. Bangi tano. Sasa yule mwanapolisi speed speed alikuja kuleta zile pesa sasa. Wamesikia jamaa amekasirika. Nimeambiwa nikupatie barua alafu nitoroke ama nikufe. Hamsa yake bila Kenyatta makadara jogorodi moja kwa moja. Akaumeria. Sasa ameelezewa hizo pesa Ziweke kwa dustbin. Akajaribu kuchungulia kama atamuona, akaona dustbin ndio hiyo. Akaziweka. Leo sasa wamesikia jamaa amevuta bangi. Sasa hiyo inafanya wakasiri, wakaya wakuwa very very careful. Sasa pesa wameweka, lakini masniper wamewekwa standby. Mwenye ataenda kuchukua pesa kwa ile dustbin apigwa risasi. Sasa masnipers wakawekwa on toes. Masnipers wakawekwa standby. Mwanzo ni jitihada na ni kazi yake hapa basi bila shaka pale jamaa ku make sure zile pesa hazijaenda. Alright. Huyu Anil Kapoor. Sasa badilisha mavazi, chukua maposition, masnipers na maspotters wote wakae chonjo kabisa. Mabunduki standby, masniper wako chonjo kabisa ku make sure hapa basi bila shaka pale huyu jamaa pesa hatazichukua. Ku make sure zile chapaa hazitachukuliwa. Bash, ndio hao. Wakakaa chonjo kabisa. Wakakaa standby kabisa. Ala. Rrr. Chukua maposition. Kachukua maposition tara kama hiyo. Mwanzo Anil Kapoor hajawahi chezewa akili sara kama hiyo. Bas. Si ndio ile bidhaa eh. Si pesa lazima atazichukua eh. Bas. Atazichukua tukiwa wapi? Kidogo wako na mtu anapita na barun. Kaeni chonjo. Ndio ndio. Aya, hapana. Hapana. Sione mwagi kafu aredi ya baruni. Huyu hapo, huyo sio yeye. Okay, haya sawa. Rrrr. Aha. Wakaendelea kukaa chonjo. Kidogo wakaona John Kimakia. Wakaona mtu anakaa kama John Kimakia, wakajua bas ndiye yeye huyu. Ndiye yeye huyu. Ndiye yeye huyu. Masnipers kaeni chonjo kabisa. Lakini akatoa bidhaa akaona ni ulimu. Huyu ni John Gari. Huyu ni yule mtu anaitwa John Gari. Aish. Lakini kidogo hivi pale pesa zilikuwa kukalipuliwa na chini. Kulipuliwa na chini, pesa zikamezwa. Mudu ni musoli muno huani. Sasa watu ni kutoroka wanatoroka, lakini jamaa wetu alisema hapana, hata wewe umezidi. Wenda na chapa pakalipuka, pesa zikaingia upande wa chini na zikachukuliwa. Kuchukua pesa sasa kama hiyo. Naye ameweka pu, Anil Kapoor ni olimo. Hata wewe umetubeba wana sana. Hata wewe umetubeba wana sana. Wana polisi wengine wakatuma ma specialist sasa. Anti-terrorist specialist. Lakini jamaa akawanza ikifika hata ni upande wa mkono huyo jamaa bana machizo. Wa aje kadugan bana machizo. Wa chukua pesa na kuhepa. Lakini sasa wanashambulia. Wagethia babalai. Akawanza checking. Welelelelele. Don. Chukua moja Anil Kapoor. Chini. Bado wanafuatwa na wanapolisi. Bado wanashambulia kidogo. Pigwa risasi. Wa. Onyeshewa risasi stara kama hiyo. Maskini wa Mungu. Akadhani amempata. Wapi? Pesa ziliingia kwa risasi iliingia kwa chapa. Kamwangusha stara kama hiyo, akapita kisha akahakisha fan. Hii fan ukijaribu kupita ama hata ukipiga risasi huwezi kapenya. Ama itakukatakata. Wa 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 wa. Anil Kapoor hakuamini pesa zimeenda na hapa hawezi pita, atafanya namna gani? Anil Kapoor. Jamaa wetu speed speed. Kwa breakdown, barabara imekuwa mzuri. Alikuwa ameweka ati barabara ni mbaya, barabara imekuwa mzuri. Akisha kaumeria shasha. Na zile chapa 10 million euros. Wa. Suspect ndiye huyu. Kulingana na uchunguzi wenye unafanywa, jamaa kucheki, yeye ndiye suspect, ndiye anauza makombora. Haya. Wanasema mimi ndiye boma. Jamaa yetu akakumbuka yeye ndiye aliweza kuuza zile makombora. Akumbuka aliweza kuuzia hawa watu makombora. Na moja kati ya suspect ni yeye, mwingine ni jamaa kama vile Zaid Khan. Sasa aliamua kuhepa. Cheki. Alichukua bunduki faster faster, akaamua kuhepa. Ameona sasa yako kwa list ya wale watu ambao ni wanted. Mwanzo ndiye aliweza kuuza zile makombora, akauzia watu kama vile kina Zaid Khan. Zile makombora zimefanya uchunguzi kulingana na ya kwanza yenye iliweza kulipuka, ikaonekana basi yeye ndiye aliweza kuuza. Unaona? Kwa hivyo sasa yeye anasema nataka kushuka. Fungua mlango niruke. Fungua mlango niruke. Nataka kuruka. Lakini kidogo yule mwanapolisi aliona hapana. Mwanzo ile gari la moshi likisimama hata kidogo tu hivi. Likisimama hata tu kidogo hivi. Kwisha.
Watu wote wamekufa. Kwa hivyo yule mwanapolisi aliamua kutumia ujuzi sasa akiwa na polisi. Kumwambia shoot me. Kama unataka kushoot mtu, mimi ndiye nimekamata, mimi nakuleta hapa. Faster. Haya mapolisi. Usionyeshe mwanapolisi bunduki namna kama hiyo. Na mimi ni mwanapolisi. Gongoa. Salala. Faster. Wacha ujinga. Wewe ni moja kati ya wale magaidi ambao ni wanted. Akadai ndio mimi ndio niweza kuuzia watu makombora. Akaambiwa bas, tupe direction kwake Zaid Khan anakaaga wapi. Lazima tuambie Zaid Khan anakaaga wapi.
मैंने खुद उसे बेचा है।
Mimi ndio niliuza hizi makombora, mimi ndio niweza kumuuzia Zaid Khan, lakini huyo mwingine simjui. Unamjua Zaid Khan? Ndio, namjua Zaid Khan, tumekuwa mabeste sana. Anakaaga wapi? Akile jamaa Githurai 45. Oh, ni jamaa Githurai 45. Okay, sawa. Sasa na yule mwanapolisi akapigia ma anti-terrorist police kuambia pale ambapo Zaid Khan anakaaga. Papo hapo naye jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Ajay Devgn akampigia mawasiliano Zaid Khan, akaambia Zaid Khan, usiwe na wasiwasi, pesa ninazo, naenda nilipe hapa basi nilipie brother yake Sameer Reddy hospitali, kisha nikuchukue na halafu tuumerie. Lakini makosa ni kuwa Zaid Khan pale anakaaga, wana polisi wameshafahamishwa na yule Jojo. Jojo ashafahamishwa wana polisi pale Zaid Khan anakaaga. Naona Zaid Khan kujitayarisha na jitayarisha waweze kuchomoka. Anti-terrorist police kwa wingi zaidi wakakuingilia. Woi, Zaid Khan. Zaid Khan, Jojo amemsaliti, ameshasema pahali anakaga. Sasa kuliitwa mpaka SWAT, anti-terrorist police, ordinary police na SWAT. Na hapa basi bomb expert wote waliitwa. Cheki maneno. Ukisikia pahali mpaka SWAT wameitwa, manze ujue tiko seu. Ujue sio kuzuri hata kidogo. Ujue sio kuzuri manze hata kidogo. Walala yaye. Washalala. Cheki maneno. Jamaa wetu kufika ati akuja amchukue, roho hakuna mtu anajua sura yake. Kufika ati akuja amchukue, polisi wakadai wanataka raia wote waondoke. Oi, Ajay Devgn amekuingilia ndio kuja kumchukua kijana wetu Zaid Khan. Aliamua kumpigia mwashiriano. Zaid Khan, Vavarai, pitia mlango ya nyuma na mimi ni open fire ukuje nikuchukue. Lakini Zaid Khan alimwambia hapana, hawa wana polisi ni wengi zaidi na nimeona mpaka kuna wana SWAT, Special Weapons and Tactics. Kwa hivyo fanya hivi, hamna haja tukufe sisi wote wawili. You go man, go, nenda. Nakwambia utoke hapa, hatutaki raia hapa, hatutaki raia, tunataka tu polisi peke yake. Hapa iko kifo kubwa inakuja kutokea. Sasa Zaid Khan ili kumfukusha basi Ajay Devgn alianza kushambulia wanapolisi. Na wanapolisi ukisikia basi mpaka wana SWAT wako hapa, wakaanza kushambulia. Lakini ali open fire, Zaid Khan ali open fire ili basi Ajay Devgn aende. Mwanzo alijua Ajay Devgn atakuja kumchukua na kuja kumchukua wote watakufa. Wa sasa jamaa yetu ame open fire. To live or to die, I will have to fight. Hata kama ni kudedi na dedi nikipigana. Alianza kuwashambulia wanapolisi. Wa Anil Kapoor anaona hapa sasa inabidi mtumie ujuzi. Wa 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 wa. Mashambulizi makali zaidi. Mashambulizi makali zaidi. Uko na polisi anamwambia drop your weapon. Wangependa kumkamata akiwa uhai ili atague makombora. Mara sasa akaisha kwa lile bunduki lake. Wangependa kumkamata basi akiwa uhai ili atague lile kombora. Pande wa ndani. Faster. If you surrender, hatutakuua, tutakuweka ndani. Hamna haja ukufe. Na ukitegua lile kombora uokoe hawa watu wote, we'll set you free. Okoa maisha watu 500. Okoa maisha watu 500. Na mimi niokoe maisha yako. Alimwambia mimi ni kukufa na kufa tukua na wewe. Hili ni kombora limetega. Tuna dedi na wewe. Wacha kuniambia nikategua kombora. Naenda kutegua kombora nitague nini? Kidogo. Mbili. Ayaya, Anil Kapoor karuka maskani. Akiwemo kule ndani jamaa wetu Zaid Khan. Karupuka stara kama hiyo kudedi. Anil Kapoor akawa ameruka na akaokoa maisha yake. Zaid Khan na yeye manze kwisha maneno. Oye. Wenzake jamaa wetu Ajay Devgn wanakufa one after the other. Sameer Reddy ni kwisha maneno. Zaid Khan na yeye ni kwisha bei. Sasa jamaa wetu alikuja kwa ka old timer fulani ambako kalikuwa gara zenye waizi. Akapata kanaota moto tu kamepumzika ka old timer.
Hapo ndipo alichukua makaratasi zote na document zote basi zake Samuel Reddy, halikadhalika bishi na zake Zaid Khan, akaamua kuziteketeza. Oh, yeyai. Hii ni maana basi ameamua kuwasahau ya kabisa kabisa. Kupenda angependa tena waishi na yeye kwa muda mrefu, lakini sasa maskini wa Mungu atafanya nini wala atatenda nini? It's all gone and lost. It's all gone, manzi, and lost. All is gone, all is lost. Maskini wa Mungu. Sasa naye yule fisha wacha apate habari kwa pesa zimeenda. Alikuja kampata basi Anil Kapoor. Yani wewe pia ni Muhindi, inaonekana ulitaka kupatiana hizo pesa ili mkifika India upatiwe share yako, si ndio? Ulisema hizo pesa hazitaenda pahali. Eh? Sasa watu wanakufa moja baada ya wengine. Kombora bado limetegwa. Ili kuoneshana wewe mko pamoja na hawa watu. Wewe mko pamoja na hawa watu. Eh?
इसने पैसा तो गवा दिया।
Yeah.
आ रहा है सब।
Huyu jamaa pengine hata akifika wameongea atapatiwa share yake.
ये खुद ही मिला हुआ है उन बॉम्बर से, और अब अपने हिस्से का पैसा इसको इंडिया जा
Ati pesa, eh? Unaweza ongea matope kama hiyo? Eh? Unaweza ongea sasa unakuja kuletana juu ameleta juu. Unasema ati mimi naenda kupatiwa pesa, eh? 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 Nang'ang'ana nafanya kazi usiku na mchana, unakuja kusema ati mimi ni moja kati ya magaidi ati nitaenda. Eh, mwachilia akuje. Nini? Wacha kamu ni muonyeshe kitu gani? Eh, tafadhali wacheni kupigana. Unasikia venye anasema we. Sasa tuna terrorist wa kukamata. Badala mkamate terrorist mnakuja kupigana. Hiyo nguvu mko nao simtumie kushika ule terrorist. Sema lazima tukamate u terrorist. Lakini sio kuja kusema ati mimi ni mmoja wao. Unaona? Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna kitu moja ningependa tuweze kuangalia hapa. Jamaa huyu hapa basi Ajay Devgn sio terrorist. Unaona? Sio terrorist, ni mtu wa kawaida. Haya, na kwa hivyo aliweza kupigia hapa basi yule mwanapolisi, yani yule Sanjay mawasiliano. Akaambia Sanjay, ukitaka kujua namna mtaweza kutegua lile kombora, nimewacha hiyo information kwa hoteli fulani. Akatupa ile simu. Jumanipatia pesa, information kuhusu venye mtategua lile kombora nimeziwacha kwa hoteli fulani. Uende kwa hiyo hoteli, mchukue hiyo information, mjue venye ambavyo mtaweza kutegua lile kombora. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kwa bibie. Wow. Manzi ndiye hakuamini. After 4 years Ajay Devgn amekuja. Ajay Devgn amekuja after 4 years. Manzi haamini. Anakumbuka maisha yote basi waliweza kuishi na yeye. Anakumbuka venye jamaa basi alikuwa anasafirishwa kurudishwa upande wa India. Sasa Manzi alianza kukumbuka wakati jamaa alikuwa anafukuzwa na kurudishwa upande wa India baada ya kunyang'anywa kila kitu. Haya yote sasa Nikita anakumbuka. Nikita anakumbuka venye hapa basi bila shaka pale alikuja kumuaga. Wanapolisi wanazuia amuage. Jamaa wetu analazimishwa kuchomoka mwanzo, anarudishwa kwao India cha nguvu. Anarudishwa kwao India cha nguvu. Mama aling'ang'ana kabisa basi aweze kumuona. Mwanzo alikuwa na kitu anataka, ana jambo anataka kumwambia. Sasa hapo ndipo jamaa wetu alichungulia. Nikita akamwambia namna gani? Nikita akamwambia I am pregnant. Dena leo. What? I am pregnant for you. Nina mimba yako. Hapo jamaa wetu hapa basi bila shaka pale ndipo aliweza kuapa one day one time in one way or the other lazima ataweza kurudia bibie na mtoto wake. Wa hiyo manzi aliweza kukumbuka, na sasa jamaa amerudi 4 years later.
बहुत कोशिश की तुम्हें ढूंढने की।
Mwambia sasa nimerudi. Lakini hata hivyo, ndugu brother wapenzi watazamaji, ndio nilikuwa namwambia hapa basi lazima muweze kufikiria zaidi. Mwanzo huyu jamaa wetu ametumia jina la terrorist, on which he is not a terrorist. Yeye sio Al-Shabaab, hapana. Ni mtu ambaye ako na vengeance. He's not a terrorist, he's not Al-Qaeda, he's not a Boko Haram. Naona? He's not a jihadist. He's an ordinary person. Lakini alitumia jina la materrorist, akatumia jina la Al-Shabaab, akatumia jina la Al-Qaeda ili kuweza kutekeleza uhalifu wake. Na ni kweli ametekeleza, amepata pesa, lakini hana ule unyama wa kuua watu.
Hana ule unyama mpaka mtoto wake ndiye huyu 4 years later. Daddy.
Daddy.
Kinodhiangai. Ololo yai. Ndiko aka kameshakuwa hapa basi kaboy boy kakubwa zaidi. Shakuwa basi kijana mkubwa stara kama hiyo. Maridadi. Alinijua namna gani? Huyu mtoto ameweza kunijua namna gani? Mama akauliza.
मुझे पहचाना कैसे?
Mama akamwambia ndio picha yako niliishi kuweka hapa. Nikamuonesha hapa basi babake ni nani. Nikamwambia hatukutengana, tulitenganishwa cha lazima. Huwa kila siku namwambia one day one time babake atakuja. Na ni kweli babake amefika. Daddy, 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 mimi nakumisigi. Mwambia ndivyo hivyo. Lakini jamaa yetu alimwambia Nikita, sikiza. Nataka twende India.
आकाश नाम में
Nataka tuweze kwenda upande wa India. Mama akamwambia alipata taabu zaidi mwanzo baada ya kila kitu chao kuchukuliwa. Hapa basi mama alikuwa ameweza kuagiza loan ili wafungue lile kampani. Mama alikuwa ameagiza loan yenye ilitumiwa na huyu jamaa wetu basi kufungua lile kampani. Lakini jamaa wetu alinyang'anywa kila kitu na kikosi immigration. Kikosi immigration kiliwanyang'anya kila kitu. Mama akadai basi ameishi kuwa amesota vibaya zaidi. Wana prisoner kukuja kwa lile hoteli ambapo jamaa wetu waliwacha barua ya kuonesha venye watategua lile kombora. Kumbe lile hoteli nao lilishikwa na moto. Gisaitani karitu. Hakujulikani moto ulitoka wapi, lakini moto imechoma lile hoteli. Kwa hivyo Sanjay aliweza kutuma habari kwa Maroninga akiomba jamaa wetu atume barua ingine. Mwanzo ati ile barua ambayo basi jamaa wetu alikuwa ameandika venye wataweza kutegua lile kombora, wamepata lile hoteli limeripuka. Kwa hivyo hawajui watategua lile kombora namna gani. Kwa hivyo kulingana basi sasa na jamaa wetu wapigi simu, wakaamua kutumia mbinu nyingine ya kuokoa maisha ya watu kwa lile gari la moshi. Kwa hivyo kukatumwa gari lingine la moshi lenye liko na speed ya kama lile lenye linaenda. Wajaribu kutoa watu kwa hili gari la moshi wakiwaweka kwa lile gari lingine la moshi. Mwanzo jamaa amepata pesa na bado hajaokoa watu. Kwa hivyo ule ujuzi hapa basi kuja kuletwa. Lakini speed ya 60 ni speed kubwa zaidi kusafirisha watu hapa basi wengi kutoka kwa gari moja la moshi hadi kwa lile gari lingine la moshi. Naona? Hata hivyo walianza. Wakaanza na yule mwanapolisi. Cheki maneno. Wakaanza na yule mwanapolisi. Basi mwenye alikuwa anasafirisha hapa basi yule gaidi kwa jina la Jojo. Watu wengine wenye magonjwa ya moyo, mama kama huyu, watu wakaanza kusafirishwa, lakini elewa watu wanahamishwa yani kutoka kwa lile gari moshi hadi kwa lile lingine. Lakini usahau kwa hili gari moshi hapa basi kuna watu 500, kuna watu 500 na lazima liende na speed ya 60. Lazima liende na speed ya 60. Hey, chunga sana mwanapolisi. Chunga sana hapa basi mwanapolisi, usianguke vibaya. Why? Sana na speed ni ile ile hapa basi ya 60 and above. Sasa gari zote za moshi zinaenda na speed moja. Sasa kuna mama mwingine hapa basi muoga mbaya mbovu. Kuna mama fulani ambaye hapa basi ni muoga mbaya mbovu. Wololo yaye. Anashikilia yule mwanapolisi stara kama hiyo. Anashikilia yule mwanapolisi stara kama hiyo. Walelelelelelele. Pale watu wa kawaida wanachukua hapa basi dakika kama 2. Yeye anachukua dakika 10 ya kuwa peke yake. Yeye anachukua dakika 10. Yeye anachukua dakika 10 akuwa peke yake. Kumbe hapa basi walicheki wakaona upande wa mbele kuna machuma zimewekwa upande wa mbele. Na kwa hivyo inabidi hapa zile gharama ziweze kutengana. Na huyu mwanapolisi naye amekwama. Yule mwanapolisi amekwama. Mbele yake kispotlight cha chuma. Wa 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 wa. Na yeye amekwama. Woi, ilibidi aweze kufungua hapa basi belt. Akaruka sana kama hiyo. Kuna kile kispotlight. Wa. Sasa ikaonekana ile mbinu itasababisha watu wakufe. Kwa hivyo haikufua dafu. Ile mbinu ya kusafirisha watu basi haikufaulu. Ndiye huyu naye brother yake Samira Reddy. Brother yake Samira Reddy ndiye huyu. Na Samira Reddy alikuwa amefahamisha brother yake asijari kuwa yeye wakiwa hapa basi bila shaka pale na Ajay Devgn watang'ang'ana na watafanya kila jitihada ku make sure hapa basi wamelipa hospitali. Kwa hivyo yeye ako na shida ya ako na hitilafu ya macho. Kwa hivyo yule mwanapolisi kwa jina la Anil Kapoor alikuja kubonga na yeye. Jamaa wetu kufika hivi akapata mwanapolisi kwa area. Na sasa brother yake Sanil Reddy, brother yake Samir Reddy hajui kwa wale watu walikuwa wezi ama walikuwa na plani ya ugaidi. Kwa hivyo yeye wakati aliulizwa story kuhusu, aliweza kusema kila kitu, akasema basi anajua kuna mtu kwa jina la Ajay Devgn na ambaye hapa basi ni rafiki yake Samuel Reddy na ambaye atakuja kulipa hospitali. Ila yule mwanapolisi hakujifanya mwanapolisi, alijifanya tu rafiki. Kwa hivyo brother yake Samir Reddy kila kitu chenye anajua aliweza kuelezea. Zaidi akataja majina mpaka ya kina Ajay Devgn na Zaid Khan. Alright. Na iliwa tayari Ajay Devgn amefika hapa, akapata kuna mwanapolisi akahepa. Hata hivyo aliwacha amelipa bili ya wanapolisi.
Akash Rana के नाम पर एक background.
Kwa hivyo naye Anil Kapoor akasema basi ameshajua jina la huyu gaidi ni Ajay Devgn. Kwa hivyo Ajay Devgn aweze kuchunguzwa hapa basi bila shaka pale majina yake aweze kuchunguzwa, ajulikana anafanyaga nini na ijulikana basi kila kitu kumhusu. Ijulikana kila kitu kumhusu. Bas, alikuja kwa hospitali akadai wakati deni itakuja kulipwa unipigie simu. Sawa?
Sorry, what name?
Hii deni ikikuja kulipwa.
Paid for, sir.
Akamwambia ishalipwa. Ililipwa lini? Ai, dakika 15 zenye zimepita imekuja ikalipwa na huyo jamaa anaitwa Ajay Devgn na akaenda. Anil Kapoor akajua Ajay Devgn ako hapa. Ajay Devgn ako hapa. Ajay Devgn ako hapa. Kwa hospitali hayupo. Bill imelipwa. Bas, wanapolisi wakaitwa sasa. Wakafahamishwa huyu jamaa ako hapa upande wa ndani. Kwa hivyo ni mwenye hospitali uweze kufahamishwa, aweze kufunga milango yote ya kuingia na ya kutoka. Milango zote za kuingia na za kutoka ziweze kufungwa. Mwanzo terrorist ako hapa. Mimi ni polisi. Umemuona huyo mtu kuja umtambue. Elewa sasa. Huyu Anil Kapoor hajui sura ya huyu jamaa. Kwa hivyo anahitaji mtu mwenye anaweza kumtambua. Mtu tu mwenye anaweza kumtambua ni huyu Nas. Mwanzo huyu Nas amekuwa hapa na ameona jamaa akilipa. Kwa hivyo sasa ni ambebe yule Nas ili Nas aweze kumtambua jamaa wetu Ajay Devgn. Alimchukua. Akamwambia tafadhali tafadhali tafadhali, mimi ni polisi na huyu jamaa ameteka kombora lenye linaweza kuua watu 500 mara moja, boom. Kwa hivyo tafadhali kuja utuoneshe huyu mtu. Sasa mtu akasikia alamu imelia. Alamu imelia. Na ilikuwa kama heshima ya kwake huyu basi marehemu Samira Reddy kulipa deni ya hospitali ya bradhake. Lazima angelipa basi kuonyesha na heshima. Wa ala, alright. Na kwa hivyo basi kama ndivyo hivyo, aliamua hapa ishi ataweza kuchomoka na yeye. Aliamua kuchomoka kutoka kwa lile hospitali. Kaingia kwa elevator. Na sasa imesemekana milango zote ziweze kufungwa. Imesemekana milango zote manze ziweze kufungwa ili huyu jamaa aweze kukamatwa. Cheki maneno. Nas ako hapa ili kumtambua. Nas anaandamana hapa basi na Anil Kapoor ili aweze kutambua jamaa wetu. Check maneno. Na jamaa wetu ni kuumedia. Pesa ameanza kutumia. Pesa ameanza kutumia tayari hapa basi ameshalipa ameshalipa hapa basi bila shaka pale hospitali. Maridadi. Wa ili kugharamia hapa basi operation ya macho ya brother Samir Reddy. Yoyo ndio huyu, ndio huyu. Wapi? Huyu kufika jamaa wetu ameondoka, check ameondoka. Ndio wapi? Ndio huyu. Wapi? Alikuwa ati alikuwa. Nataka unionyeshe ndiye huyu, sio kuniambia alikuwa. Wanapolisi na wao wengi zaidi wakaitwa. Why? Wanapolisi wengi zaidi wakaitwa. Ai. Manza amemuona lakini bado Anil Kapoor hajamuona. Ehe. Akagurumisha dinga. Ai! Akaona Nasa na anajua Nasa anajua sura yake vizuri zaidi. Hapa kuna hatari. Chungulia kwa madinga. Anil Kapoor. Soothing soothing. Alisikia dinga dinga nakuja we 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 polisi. Bali nani? Ah, kwa majina Mwagi Mume ja Otegiria. Ah, sio huyu, sio huyu. Okay, Mwagi Mume ja Otegiria. Wewe endelea na safari. Jamaa wetu na yeye sasa. Rrrr, hapa hakuna namna naweza chomoka, boot funguliwa. Hakuna mtu. Wa. Soothing soothing. Chunga sana kukamatwa jamaa wetu. Zunguka zunguka na yeye. Rrrr, akafungua boot. Akachukua silaha. Maridadi. Alichukua boot akafungua silaha, akachukua silaha. Rrrr, chonjo kabisa. Punde si punde wanapolisi walikuingilia wengine wengi. Wa, wanapolisi kwa wengi zaidi. Ripoti zikafika kwamba na kwetu huu jamaa amelipa tiketi ya kwenda upande wa India yake na ya bibi yake. Polisi wakaambia huyu manza anaweza gundua huyu jamaa. Huyu tu ndiye anajua sura yake.
Yes.
Lakini akafahamishwa jamaa ni kuenda anaenda bana. Amebook ticket ya ndege ya watu watatu. Yeye, Bibi yake na mtoto wake. Tiketi ya ndege bas, moja kwa moja hadi kwa uwanja wa ndege sasa. Lazima tuende kwa uwanja wa ndege mara moja. Huu jamaa hawezi akaruhusiwa kutoka upande wa London. Bado hatujachagua hili kombora. Taja maito akajua wewe tu ndiye dinga lako haliwezi likasimamishwa, kwa hivyo wewe ndio utanisafirisha. Kwa hivyo alijiseti kwa boot. Jamaa wetu Ajay Devgn alijiseti kwa boot ya dinga la huyu mwanapolisi. Mwanzo hili sasa haliwezi zikasimamishwa. Haya, wanapolisi hapa kwa airport. Speed speed kuhakikisha huyu jamaa hatachomoka hapa. Ni yeye wanatafuta. Amudhade ha, jalia hivyo. Nitafuteni kabisa, mimi niko hapa. Niko area. Kama ni mimi mnatafuta, endeleeni kunitafuta. Sasa wanapolisi wakawekwa on toes. Tiketi inaonyeshana hapa basi hawa watu watatu wanachomoka. Chenye kimefanya tujue ni juu ya bibi yake. Kwa hivyo inaonyeshana wanataka kuchomoka. Akataimiwa. Wakatime.
कोई भी एशियन दिखाई दे उसे पूरी तरह cross check.
Wakatime.
आकाश की कोई फोटो, कोई आईडी मिली?
Picha yake umepata? Ai, bado hatujapata picha yake.
Immigration department photo मिलते ही
Lakini tunafuata basi maagizo kulingana na venye ambavyo tunaona ati yeye na bibi wanataka kuchomoka. Ai, masaa ya ndege yenye walikuwa wamelipia yakafika na ndege likaenda.
किसी flight से
Huyu jamaa ametucheza. Kwa nini? Kama ndege imeenda atakuja kwenda na nini? Hawezi enda na ndege. Kuna chombo moja tu anaweza tumia, gari la moshi. Kwa hivyo hii alilipa kucheza na akili yetu.
Come on, let's go.
Twende kwa uwanja wa gari la moshi, kwa sababu alilipa hii kutuenjoy. Haya, jamaa wetu naye wakati anakuja kuingia kwa gari la moshi sasa, alienyewe aliwaenjoy. Aliwaenjoy, hiyo ni ukweli, hapo wamejua aliwaenjoy. Sasa anataka kusafiri kutumia basi gari la moshi. Mwanzo gari la moshi halina basi masumbuano mengi. Bash. Na walikuwa wapatane na bibi ya Ara zenye hizi. Ilikuwa wapatane na bibi yake Araizi. Lakini alipata kwa runinga basi watu wanatangaza wakisema basi watu bado watakufa. Mwanzo mbinu na barua yenye jamaa yetu aliandika, lile hoteli lilipuka.
काम करें।
Kwa hivyo jamaa wetu akaamua kupiga simu. Alipiga simu sasa mwanzo wamekaa tu wakigojea apige simu.
Train को Glasgow station पर ही रोकना पड़ेगा। सर, उनके मुताबिक स्टेशन खाली करवा दिया गया है और एक 90 मेंबर्स की रेस्क्यू टीम भी वहां पहुंचा दी गई है।
ऐसा नहीं हो सकता, इनका दिमाग खराब।
Wanajaribu kutumia mbinu zote, wanasema sasa tutafanya namna gani?
और
Hakuna mbinu yoyote ingine isipokuwa ili kombora kuteguliwa. Sasa watu watakufa. Kamwe tukituma chopa ziende zichukue hapa basi, ama tuweke kinga. Hilo garamoshi likuje lipate kinga ligonge. Maambulance ziwe hapo, ndege ziwe hapo, zipeleke watu hospitalini, wenye watakufa wakufe, wenye wataokoka wakoke.
Passenger
Aliwaambia hapana. Akaambia tu ndio mbinu, akawaambia hakuna, sitaki mtu hata kuota akufe. Mnasema watu wengine wakufe, pengine moja kati yao watakufa ni mtoto wangu. Siwezi nikataka kitu kama hicho. Punde si punde simu ndio hiyo.
Yes, Sanjay.
Babara ye, niwe ni mimi. Nilikuwa nimekuandikia barua ya kukuambia usimamishe hilo gari la moshi. Kombora lenye nilikuwa nimeseti halijakuwa connected. Nilikuwa nataka tu pesa. Kwa hivyo simamisha gari la moshi, hakuna mtu atakufa. Ai, wewe iwezekani wewe, si ulilipua ile ingine. Kamwambia wacha ujinga, simamisha gari la moshi na siongei na wewe. Hiyo kombora it's not activated. We, wase wase wase. Wase wase ni aje? Nimekuja na good news. Simamisheni gari la moshi. Hilo bomb sio activated. Kaena ngoma wewe. Au unajua terrorist ni kusema nini? Anataka watu wote wakufe. Kazi ya materrorist ni kuua watu. Akamwambia simamisha hilo gari la moshi. Hatuwezi simamisha. Huyu jamaa ni terrorist. Utasimamisha watu wakufe. Akamwambia mimi sitaki kujua. Huyu jamaa kulingana na venye tumeongea na yeye na venye ambavyo tumesikizana, ameniambia tusimamishe gari la moshi. Hakuna mtu atakufa.
होता
Nimemwamini. Hoja yake ni pesa. Hakuna iko.
You wouldn't have.
Huyo jamaa hataki kuua watu.
कोई
Hakuna kitu kama hiyo. Terrorist ni muuaji. Na ukisimama watu wakufe, tukufanye nini? Venye mtataka. Stop the train. Mamana anajiandaa. Mwanzo wanafaa kupatana kwa uwanja wa gari la moshi kwa radio station na kisha wachomoke. Lakini sasa ameshajua ile story Anil Kapoor. Jamaa wetu akapigia bibi yake mwashiriano.
मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा।
Usijifunge, kuja spidi kwa uwanja wa gari la moshi ili tuchomoke na ukuje na mtoi. Mama alianza kujiandaa sasa. Lazima wachomoke upande wa London na waelekee moja kwa moja hadi upande wa India. Lakini sasa mama hajawahi jua Kuwa huyu ndiye mtu mwenye aliweza kufanya nini? Kuwa huyu mtu ndiye aliweza hapa basi bila shaka pale. Kwanza ile risasi yenye alipigwa ilikuwa kwa pesa stara kama hiyo. Unaona? Pigwa risasi ikakwama kwa pesa stara kama hiyo. Anakumbuka. Mama hajaijua kuwa hapa basi bwanake ndiye mtu ambaye ni terrorist, the most wanted terrorist. Mama bado hajajua. Mwanzo picha ya huyu jamaa bado haijapatikana kwa maruninga. Kwa hivyo bado hapa hajajulikana. Lakini punde si punde Anil Kapoor alikuingilia. Anil Kapoor kuingia akamwambia mama, tafadhali nataka utusaidie kukamata bwana yako kwa sababu bwana yako ndiye terrorist na wewe tu ndio unaweza kutusaidia kuokoa maisha ya watu 500. Sasa mama kuimagine ati maisha ya watu 500, akaamua kusaidia wanapolisi. Naona mama aliamua kusaidia wanapolisi. Sababu ya kuwasaidia wanapolisi ni kwa sababu hapa basi anataka kuokoa maisha ya watu 500. Anataka kuokoa maisha ya watu 500. Yuataka kuokoa maisha ya watu 500. Ndio sababu hapa basi ameamua. Ndio sababu ameamua kusaidiana na wanapolisi. Mwanzo Anil Kapoor alimwambia vizuri zaidi, asiposaidiana na wanapolisi watu 500 watakufa. Na Juma anaona story kwa runinga, basi akaamini. Sasa Anil Kapoor kwa upande wa nyuma stara kama hii, wanajadiliana na mama. Mama ameambiwa ukimuona uniite.
Excuse me.
Excuse me, na jamaa anafurahia. Ah, mtumia wako.
He's here.
He's here.
उसके पास जाने की।
Okay, mkaribie, mkaribie alafu umshike ndio polisi wakuje. Kumbuka unaokoa maisha ya watu 500. Lakini wakati huo huo mama akaona story kwa runinga kwamba na kuitigara moshi limesimama, hakuna mtu amekufa, na wamekuja kuona basi yule mtu mwenye alitaka kwa bora alikuwa mtu mzuri sana, hata sio terrorist, ni mtu tu alikuwa na shida za pesa. Kwa hivyo watu wote 500 wametoka na wako huru na hakuna mtu hata moja ameumia. Watu wote wametoka vizuri. Hivyo wakati jamaa anakuja, mama akaona polisi anakuja kumkamata. Na mama ameona hakuna watu wanafaa kuokoa. Unaona? Mama ameona hakuna watu ambao anafaa kuokoa. Kwa hivyo jamaa wetu akaona polisi. Kuona polisi, mama akamwambia namna gani? Jifanye hunijui.
मेरी तरफ मत देखना।
Jifanye sio mimi. Jifanye hunijui. Polisi wamejaa hapa. Jifanye hunijui juu polisi wamejaa hapa. Mama akatupa ile kitu ya mawasiliano. Kwa hivyo jamaa akajua mara moja wana polisi walikuwa wamefuata mama. Lakini mama ameshajua hakuna mtu ambaye maisha yake iko hatarini. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anafaa kuokoa. Na already mama Nikita akamwambia jamaa wetu ajifanye hamjui. Unaona? Ajifanye hamjui. Sasa kuchungulia akaona wana polisi wamekuja basi wengi zaidi. Kwanza sasa Anil Kapoor amejam. Kuona bidhaa yake ya mawasiliano. Hapa basi bila shaka pale imetupwa na Nikita. Sasa nilikuja kuuliza Nikita, we ako wapi? Ako wapi bwanako? Unaongea na nani? Ako wapi bwanako? Bwanangu mgani? Si umeniambia ako hapa karibu. Akamwambia wewe mwana polisi unanibeba utoto sana. Kwa nini unanibeba utoto namna hiyo? Unaniambia ati bwanangu anataka kuua watu. Na Roninga imetangaza saa hii ati hakuna mtu hata mmoja anataka kuuawa, watu wako free. Akamwambia mimi ni juni polisi lazima nifanye kila kitu. Akamwambia hakuna watu sana naokoa. Uliniambia tufanye kazi tuokoe watu. Hakuna watu naokoa. Akamwambia tafadhali lazima nimkamate juu ya kazi. Kazi yako ya nini? Eh? Kazi yako ya kufanya nini? Kazi ya kufanya kitu gani? Eh? Unaniambia tunakuja kuokoa watu, muongo wewe. Watu wa gani? Watu wote wako huru na wameenda free. Unadanganya ati bwanangu ni muuaji. Ameua nani? Eh? Hata TV imesema ati ni mtu mzuri alikuwa tu na shida ya pesa. Okay, sitaki kujua ako wapi. Lakini sasa makosa ni kuwa mama ameamua kuokoa maisha ya bwanake. Lakini mtoi alimuona. Na mtoto ni mtoto, hajui chenye kinaendelea. Wakati mtoto alimuona, alidai hapa basi, daddy. Ah, makosa. Mama anang'ang'ana kumficha, lakini mtoi alimuona jamaa wetu Ajay Devgn. Kumuona Ajay Devgn akamuita. Na obvious kunajulikana daddy wa huyu mtoto ni bwana wa huyu mama. Kwa hivyo obvious bwana wa huyu manzi naye ni nani? Ni Ajay Devgn. Hebu kagua. Daddy! Ah, makosa. Mama akaanza kusema it's not him.
No, that's not him.
That's not him. That's not my husband. Lakini sasa Anil Kapoor amemuona. Anil Kapoor amemuona. Na akaona hapa basi bila shaka pale huyu ndiye jangili ambaye wanatafuta mwanzo. Huyu jangili bishi bila shaka pale Ajay Devgn ndiye babake yule mtoi na ni bwanake huyu manze. Ah, makusha kufuatwa shasha.
Wala la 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 la. Afuatwe shasha. Wololo yaye. Afuatwe. Anil Kapoor ndiye huyo. Anamtaka Ajay Devgn. Ajay Devgn. Ajay Devgn ndiye hapa basi anahitajika. Ajay Devgn. Anil Kapoor sasa ni kumuwinda, kumtafuta shasha. Kumtafuta shasha, cheki maneno. Oh. Anashindwa huyu jamaa ameenda wapi? Ataishi aje kumtafuta? Na ampati. Ajay Devgn na yeye ndiye huyo. Wanapolisi wameanza kuitwa. Kidogo hivi alimuona. Huwezi fanya nionekane nikuwa mwanapolisi bure. Huwezi ukasababisha nionekane ati mimi ni mwanapolisi bure. Kwa hivyo aliweza kuitisha backup. Akadai kuna uhakika huu jamaa ako hapa, amemuona na sasa amejua sura yake. Amemuona na sasa amejua sura yake. Kwa hivyo ni wakuja mkamate mara moja. Wakuja mkamate mara moja. Ameagiza wanapolisi, anti-terrorist police wakuja basi walete reinforcement. Wa ala ashanala. Zinga mkononi ni pistol kama mwano. Unaniulizaga nini? Eh? Unanitafuta pesa ni yako nilichukua. Eh? Nimeokoa maisha ya watu. Pesa sio yako. Unanitafuta ya nini? Wow. Sasa ni kitanzi mtazamaji. Baina ya Anil Kapoor na Ajay Devgn, kitanzi shasha. Pesa sio ya nyanyako. Pesa sio yako. Watu nimewachilia. Unaniuliza nini? Eh? Ni kazi yako kushika mikora. Mimi ni mkora mgani? Eh? Nilitaka tu pesa na nini? Pesa tu ndio nataka. Na nimepata, wacha niende. Rrr, bunduki. Piga marasasi. Rrr, weka bunduki kando. Na kuuliza aje Vavarai. Pesa ni yako hapana, ni ya nyanya yako hapana. Unaniuliza nini? Arachukua bunduki. Ajay Devgn alichukua bunduki.
अब जा सकता हूं।
Ningekuwa mimi ni gaidi ungekuwa umeshakufa. Ningekuwa mimi ni gaidi, hawa watu ningewaua.
अपने आप को
Lakini akamwambia wewe sio gaidi, wewe ni nini? Ukasema wewe sio gaidi. Akamwambia niye ndiye mudhukumi. Mimi ni mwanabiashara. Ati mwanabiashara? Unapiga biashara na pesa ya serikali.
Sir
Surrender. Akamwambia siwezi surrender. Nilikuwa mtu alikuwa anakaa maisha mzuri sana. Nilikuwa mtu ambaye hana ubaya na mtu yoyote. Nilikuwa mtu ambaye alikuwa na familia yake. Nilinyang'anywa kila kitu. Nikanyang'anywa bibi. Pesa zangu mkafungia zote huku. Makosa gani nilikuwa nimefanya? Kwa sababu tu nilimuoa Mwingereza. Hiyo ni makosa.
उसमें
Mlinyang'anya pesa, hizo pesa ndizo mimi nimeitisha. Niwache nichukue bibi yangu niende Vavarai. Sijaua mtu hata moja. Sijasababisha kifo cha mtu hata moja. Lakini lazima ningejifanya terrorist. Lazima ningejifanya mimi ni Al-Shabaab. Lazima ningejifanya mimi ni Taliban. Ili niende. Tafadhali, niruhusu nichukue bibi yangu. Pesa niko nazo ndio. Hata sijazibeba hapa. Pesa already nimeweka kwa account ya bibi yangu. Tafadhali. Let me go, man. Papo hapo polisi wakaingia. Wakadhani jamaa anataka kumuua Anil Kapoor. Kudhani anataka kumuua Anil Kapoor, walimpiga marasasi. Oi. Anil Kapoor alijaribu kusema no, lakini maskini Ajay Devgn alipigwa marasasi. Oi. Alijiongea vizuri zaidi kwake Anil Kapoor, akimwambia Anil Kapoor, wacha niende. Mwanzo mimi nilitaka tu kuchukua bibi yangu tuna tukaishi na yeye. Nilitaka tu pesa kwa sababu nilinyang'anywa pesa. Akamwambia basi kila kitu. Anil Kapoor alikuwa amejitolea hata atamwachilia aende. Lakini wanapolisi wale wengine waliingia wakampiga marasasi jamaa wetu Ajay Devgn, wakamuua. Hata hivyo, jamaa wetu alikuwa na hofu ya hali inaweza kuwa mbaya, na kwa hivyo alikuwa amewacha barua yenye hapa basi bila shaka pale alikuwa ameambia mama, in case chochote kibaya kitendeke, nataka uchukue hizo pesa zenye nimeweka kwa akaunti yangu Kwa akaunti yako umlee huyo mtoto nazo, lakini nusu ya hizo pesa umlipie, umpatie hapa basi bila shaka pale brother yake Samia Reddy, umpatie brother yake Samia Reddy nusu ya hizo pesa. Ni kesi ni kidedi, uchukue hizo pesa upatie nusu brother yake Samia Reddy na kisha nusu hapa basi ujisaidie nazo, na kisha hatimaye uishi kuambia huyo mtoto wangu kwa mimi sikuwa gaidi, mimi ni kufa kifo tu cha kawaida. Hiyo ndio barua yenye alikuwa amewachia mama. Lakini all the same, mama alipata barua ndiyo, lakini licha ya kuachiwa pesa na kuachiwa hapa basi bila shaka pale ile barua, mzee Ajay Devgn ameiaga dunia. Aling'ang'ana kulipisha kisasi, aling'ang'ana kutafuta pesa kulingana basi na makosa aliweza kufanyiwa, but all in all, all in vain. Ajay Devgn kuisha maneno, alikufa kifo cha aina hiyo. Hii ni kutuonesha kwamba na kueti crime does not pay. Crime does not pay, na uwezi ukashindana na serikali yoyote ile, wala ya London wala ya India, hata ya Kenya. Crime does not pay. Ajay Devgn kusha maneno. Marafiki wake vile vile akina Sema Reddy waliweza kudena akina Zaid Khan huko, basi akawacha mke wake akiwa na pesa ndiyo, lakini akiwa hana bwana. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, crime does not pay. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tez picha retu Tez mwisho mwisho. Akubishini wako Manserekta, top ranking DJ, ranking Afro Amigos. Crime does not pay.